Oh, rafiki ndugu, matatizo yako yanamtoa machozi. Ah, rafiki ndugu anakufa kwenye majanga, ipo wazi. Shida zako wewe zake, wewe ndio mchizi wake. Oh, nilimwamini. Ah, we nilimwamini, leo kawa kinyuki maua, siri zangu anazitoa. Ananikanyagia kwa wanayesema poa. Oya, unamjali anakujali, mnajaliana, unamtia na kutii, o mnatiana. Ah, rafiki ndugu anakufa kwenye majanga, ipo wazi. Shida zako zake, wewe ndiyo mchizi wake. Oh, nilimwamini, eti aliniamini mimi. Ah, rafiki gani? Rafiki mbaya mama. Rafiki gani? Haya, rafiki akikupa hela huyo mbaya dada. Rafiki anakupa kazi unapambana. Rafiki akikupa hela huyo mbaya dada. Rafiki anakupa kazi unapambana. Oh mama, oh mama. Eti zapa tu zapa tu. Oya zapa. Masanelo kaka, vipi?
Andole mdogo wangu, yaani sasa hivi nakuona umebadilika kabisa. Umeacha kufuatilia mambo ya mila na familia za nyumbani, umeanza kufuatilia mambo ya muziki. Muziki utakusaidia nini mdogo wangu?
Mi faida nitapata tu kaka, mimi hapa mziki utanisaidia tu, ipo siku. Mimi kulima staki na, natakiwa nimalize kazi hapa.
Badala unaacha kwenda shamba kulima mdogo wangu, unaacha kwenda kuchunga ng'ombe kule shamba kwenye mbugani kule.
Mimi hapa
Yaani
mziki unahitaji muda kaka, ipo siku mimi nitabadilisha maisha yangu kupitia udaftari unaolitupa.
haya, huo muziki umekupa shilingi ngapi mpaka sasa hivi mdogo wangu Andole?
Haujanipa hela ila ipo siku tu, one day yes mzee, one day yes.
Badilika Andole, twende shamba mdogo wangu.
Yeah. Masanelo, sikilize Masanelo kaka, mimi siendi shamba.
Andole mdogo wangu, shamba unaenda uendi?
Shamba siendi kaka Masanelo.
Nakwambia shamba tunaenda mdogo wangu.
Masanelo kaka.
Twende shamba mdogo wangu Andole.
Masanelo, mimi
Nimekwambia Andole, twende shamba tukalime.
shamba siendi kaka.
Twende shamba, twende shamba. Yaani wewe leo utaniambia twende shamba.
Wewe unampenda mtu na unashindwa kumwambia, alafu ukimwona na mtu we unabaki unaumia, we malao na kuchukia.
Andole mdogo wangu. Andole. We Andole.
Tege Masanelo,
Yaani we Andole mdogo wangu, mimi kaka yako nipo nalima hapa. Badala ya kujiongeza uende ukachukue jembe, uje ufanye kazi mdogo wangu, tutengeneze humu matuta tulime viazi.
Masanelo umeanza.
Ya.
Mimi maisha yangu sio maisha ya kuja mashambani na kuteseka namna hiyo kaka.
Yeah. Enye vijana.
Wewe unateseka kwa sababu unaendekeza maisha ya kazi ngumu.
Kwa hiyo mimi naendekeza kazi ngumu mdogo wangu.
Mimi sikufichi kaka, angalia unavyokonda, unaisha, mwili wako unaisha kwa ajili ya kufanya kazi ngumu. Mimi najisikia vibaya.
Mimi nimezaliwa mwanaume. Ameimba Matebe mwanajinasa amesema nimezaliwa kamanda.
Unajidanganya Masanelo kaka, mimi sikufichi
Ah. Mdogo wangu wewe. Akili yako inakuwa malupe lupe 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 lupe, yani haieleweki mdogo wangu. Kwa nini?
kaka. Kufanya kazi ngumu na maisha ya kuchunga ng'ombe mimi siyawezi na siyapendi. Kiufupi mimi nataka kufanya mziki. Kaka Masanelo, nisikilize nikwambie kitu kimoja. Maisha ya hapa kila mtu kuna namna ambayo anategemea ili aweze kupush maisha yake. Lakini kaka, wewe umekuwa kila siku kwa kutegemea kazi ngumu, kufanya kazi ngumu na maisha yako ya kuchunga. Unalala unawaza ng'ombe, unawaza majembe. Hivi wewe utaishi maisha gani? Utakuja kuwa mgeni wa nani kila siku namna hiyo? Nguvu zina mwisho, kuna muda unakuwa unafikia mwili hauna nguvu.
Msikilize mdogo wangu. Msikilize mdogo wangu. Nikwambie kitu. Kwanza kuanzia sasa hivi sitaki nikuone umekaa kwenye hilo tuta. Nyanyuka, nenda kachukue fimbo, uende ukachunge ng'ombe.
Nisikilize bro, ila sawa tu. Mimi naenda kuchunga, najilazimisha.
Nenda kachunge ng'ombe.
Yaani mimi nafanya hivi vitu, nachunga najilazimisha.
Kachunge ng'ombe bondeni. Haya, nenda kachunge ng'ombe.
Serious. Masanelo, ipo siku.
Nenda kachunge huko bana.
Masanelo, makazi magumu, Masanelo.
Kachunge ng'ombe huko bana. Masanelo, masanelo, masanelo makazi magumu.
Kufa Utakufa vibaya Masanelo.
Makazi magumu. Kwenda huko.
Kaka mikazi.
Kachunge ng'ombe huko.
I love you, kazi ngumu.
Mwe mwe mwe. Ya twene kebe, nyantebe.
Pumbafu. Na vijana wa sasa hivi yani unashindwa kufanya mambo ya maana, unabaki kufuatilia mambo ya kijinga. Yani matoto ya sasa hivi sijui yamekuwaje kwa kweli. Yeah! Utu eo.
Wenyewe.
Karibu, karibu.
Asante asante.
Karibu, karibu sana. Kumbe Kalupa. Yaani karibu mdogo wangu Lupa, karibu sana mdogo wangu. Yeah! Yaani umekuwa kama kazungu mdogo wangu.
Bro bwana bro. Lupa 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 ndo nini Lupa?
Karibu sana Lupa. Lupa si jina lako ulipewa na marehemu babu yako yule. Umesahau mdogo wangu.
Mimi naitwa Gedo bwana bro. Mimi naitwa Gedo kama Gedo.
Gedoro.
Sema Gedo.
Gedoro.
Gedo.
Gedoro.
Ah, basi hivyo hivyo, ita hivyo hivyo basi mimi.
Gedoro. Sawa mdogo wangu.
Ah, sawa sana nimekubali. Sawa sawa.
Mna majina magumu mkienda mjini mnabadilisha kumbe.
Sasa hapo bwana ngoja kumuulizia bwana mdogo yupo nimemkuta.
Ehe. Nani huyo?
Andola Andola Andola.
Ah, Andole. Andole yupo kule mbugani kule, ameenda kuchunga ng'ombe kule. Ameenda kuchunga ng'ombe kule mbugani.
Da, sema sasa.
Kwenye shamba la marehemu babu yako yule aliyekupa kajina Kalupa.
Okay, mimi nimetoka town sasa hivi ndoka mjini. Hapa sasa hizi
Ah, ndo maana nasikia unanukia nukia tu perfume.
sasa hivi ndo nimeingia hapa.
Eh.
Sikia sasa.
Eh.
Hapa mimi naenda kwa bi mkubwa hapo, naenda kuachia begi, alafu kisha nataka nimtafute udogo.
Ehe. Hii. Na mama yako atafurahi leo.
Hamna shida.
Sasa mdogo wangu ungekula hata michembe hapa.
Hamna shida, hamna shida, hamna shida.
Hata matawolo ungekula.
Hamna shida.
Karibu sana.
Ah, asante sana.
Karibu sana mdogo wangu. Yeah, kwa kweli mjini kunabadilisha mambo kwa kweli. Yeah! Yaani Kalupa kamekuwa kama kazungu. Yaani kananukia perfume muda wote. Yaani kwa kweli hatari sana yani kwa kweli. Ndio maana kale kashenzi nako kanataka kwenda mjini akaendi kale kuchunga ng'ombe.
Bi mkubwa. Bi mkubwa. Kwanza niache begi ndani hapa. Nifanye mambo fulani. Ah, napo. Na nisingekuja nayo kwa maji ya huku mimi na tumbo langu singeweza. Niweke hapa. Ndani hapa. Oh, niache begi hapa. Eh? Yaani hapa tangu nilivyonunulia sola najiona hapo town na wenyewe hapo mjini, au sio? Sasa hapa kwanza niende nikamfuate yule dogo shambani kule. Kwa sababu yule dogo simu hana, mimi nikamfuate, nikirudi huku bi mkubwa nikimkuta sijamkuta, mimi naondoka sababu naenda na muda, nitaacha maagizo kwa majirani tu. Watamwambia kama nimekuja.
Oh, rafiki ndugu, matatizo yako yanamtoa machozi. Ah, rafiki ndugu anakufaa kwenye shida, ipo wazi. Shida zako zake, wewe ndiyo mchizi wake. Ah, rafiki anakupa hela, huyo mbaya dada. Oh, rafiki ndugu, matatizo yako yanamtoa machozi.
Lupa. Haki ya Mungu jamani, kupata kuna Mungu. Lupa. Vipi ndugu yangu?
Ndiyo mzee. Safi sana.
Habari ya siku nyingi ndugu yangu.
Mungu anasaidia mzee.
Ndugu yangu, sio siri umependeza.
Nashukuru sana.
Yaani nataka niseme kitu kikubwa tofauti na wewe jinsi ninavyokuona. Kiukweli Mungu fundi, umependeza ndugu yangu. Halo. Hatari sana ndugu yangu.
Hayo mambo ya taoni mzee.
Safi sana ndugu yangu.
Mambo ya taoni haya.
Hongera sana, hongera sana ndugu yangu. Mimi hapa ndugu yangu kama unavyoniona, toka ulipoondoka uliponiacha ndugu yangu, maisha yangu ndo haya haya, ndo nipo kwenye mifugo.
Kazi iko wapi hapo? Una kazi? Haya madude haya yana faida gani mzee? Sikia sasa nikwambie kitu kimoja. Unajichelewesha bure kwenye mambo ya kijinga kama haya. Kwa sababu gani nakwambia mambo ya kijinga? Mimi nimekaa kule tokea nilipotoka kwa bi mkubwa kule. Nasikia kuna sauti kama ya chiriku vile mawimbi angani ndugu yangu. Nikasema huyu ni mtu hatari.
Lupa.
Sasa nini?
Naam.
Tusipoteze muda sana. Mimi nina mambo mengi sana town.
Naam.
Hapo wenyewe nimekuja kwa dharura kwa sababu ya kuangalia viwanja nini hapo.
Wazi.
Umeona nataka niviuze mimi, siwezi nikakaa polini. Umesikia? Wewe inabidi uende mjini. Upo tayari?
Lupa, sina cha kupoteza. Sawa Lupa. Muda niliopoteza inatosha basi. Lupa, tunaondoka, tunaondoka, tunaondoka. Wewe ni ndugu yangu, kwanza sina hata cha kusema. Nataka niseme Mungu asante. E Mungu.
Sikia, sikia, sikia. Kule mimi nina watu afu mimi hapa nina mtandao mkubwa, nina cheni. Na nakwambia nina cheni kweli kweli, si ndio? Kule mimi hapa kuna jamaa fulani nitakupeleka anaitwa Prince Media. Ushakusikia hilo jina wewe au unakaa una sukuma madude yako?
Prince Media.
Sio Prince, Prince Media.
Prince Media.
Nitakufundisha ukiwa town utaelewa taratibu taratibu, afu unakutana na jamaa fulani anaitwa Medit. Medit.
Medi Iti. Na ndugu yangu
Yeah. Kule mwanangu watu wanatoboa na wanapata pesa kwa kupitia mziki. Mimi mwenyewe mbona bling bling nimenawiri kwa sababu ujanja ujanja wangu tu town, mission town nini.
Lupa umewaka. Lupa, wewe sio Lupa yule wa zamani, Lupa wa sasa, Lupa umewaka ndugu yangu.
Sikia. Kwanza hiyo lupa lupa isiwe nyingi sana. Lupa lupa nini bwana, mimi sio lupa, mimi naitwa Gedo, mimi naitwa Gedo sasa hivi.
Lupa. Na jina umebadili ndugu yangu.
Sio nimebadili ndio jina langu hilo bwana. Hilo jina mnalojua nyewe ndio hilo la matambiko, si mizimu yenu nyewe wenyewe. Sikia.
Lupa.
Sikia. Wewe inabidi uende town. Sasa uende town vipi?
Naam.
Inabidi ujiandae kama upo tayari. Mimi nataka niende kwa bi mkubwa pale.
Wazi.
Mara moja kwanza nilikuwa napiga hesabu tuondoke kesho, ila mahesabu yangu sasa hivi naona kama tunachelewa.
Mimi kwanza nataka niseme kitu ndugu yangu Lupa, yaani kiukweli umenisurprise sana. Mimi sijategemea kupata taarifa njema kama hii. E Mwenyezi Mungu, e Mungu we.
Sasa sikia, sikia. Kwenu hamna gozigozi.
Ndugu yangu, mimi hapa nakuahidi, hapa hakuna anayeagwa. Sina cha kupoteza. Muda niliopoteza hapa kijijini wa kuchunga ng'ombe na kulima mashamba makubwa inatosha.
Sikia sasa. Swaga madude yako hapa uje nyumbani fasta, sawa? Ya swage madude dude yako mangombe hapo uje nyumbani fasta tuondoke hapa saa 10 na chuma inang'oa.
E Mungu we, asante Mungu.
Fanya hivyo sasa mwanangu.
Lupa we, bye bye.
Ngoja napokea simu.
Bye bye kijijini, bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye kijijini, bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye kijijini, bye bye.
Andole, nimekwambia hakuna kwenda mjini.
Kaka, mimi naenda mjini.
Mjini unaenda kufanya nini Andole?
Kaka, mimi nishakwambia kijijini sibaki, naenda mjini.
Haitakiwi uende mjini mdogo wangu. Kumbuka kuna mashamba, kumbuka kuna ng'ombe.
Mimi
Nani atachunga mdogo wangu?
kaka, mimi naenda mjini kufanya mziki. Kijijini siwezi nikabaki kaka, ndo nishakwambia.
Ya, we Andole, nisikilize wewe.
Nisikilize kaka, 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 nisikilize.
Nisikilize ni Andole, Andole. Ye, ye, ye.
Mimi hapa kijijini sibaki, naenda mjini.
Ya.
Sawa?
Andole.
Sina tena maelezo.
Andole, sikiliza mdogo wangu. Kuna mashamba ya baba, ametuachia mashamba ya urithi. Tulime. Leo mdogo wangu niache mimi nichunge ng'ombe, wewe uende mjini.
Kaka, kaka, nisikilize. Nisikilize kaka. Mimi naenda mjini, huu mguu safari mjini.
Yaani
Naenda kufanya mziki. Mimi maisha yangu ni mziki na sio kuchunga ng'ombe wala kwenda shamba.
ape. Hebu sikiliza kwanza Andole. Wewe kumbuka kabisa Andole, kuna thamani ambazo tumeachiwa Andole. Na najua Andole, wewe ujinga unaokufanya wewe kushawishika kwenda mjini ni kwa sababu ya kale kalupa. Umekaona kamekuja kananukia tu perfume.
Haya kaka, wewe umeishi hapa kijijini kwa muda mrefu sana na sasa hivi umri wako unaenda. Sawa? Hauna mabadiliko yoyote zaidi ya kuvaa maduduka ya ajabu ajabu. Sawa kaka?
Mimi nafuata mila.
Haya, nisikilize.
Wewe si mila umeziacha?
Nisikilize kaka. Sawa? Nisikilize. Wewe una muda mrefu upo hapa kijijini. Umri wako unakuwa saizi una watoto. Sawa kaka? Wewe maisha yako habadiliki, kazi ya kuvaa mavitu ajabu ajabu kaka.
Mimi naenda mjini kufanya mziki. Mziki utabadilisha maisha yangu mimi na maisha yako wewe pia. Sawa kaka?
Msikiliza Andole, mjini uendi.
Mjini naenda, safari imeiva.
Mjini uende Andole. Andole mjini uendi.
Haya, mimi naondoka mjini kaka.
Andole, Andole, Andole. Ya, ape, bayangengwe, mwita tujande. Andole. Ye. Ha. Andole ulenga Andole unaondoka. Ya, abehi. Andole mdogo wangu. Yaani unaacha mali Andole. Yaani alafu unanisukuma mtoto unalana wewe Andole. Yaani nakwambia huo mziki wako utoboi Andole mdogo wangu bila mizimu ya babu. Yeah, wewe nenda. Ila nakwambia utanikumbuka Andole. Haki ya Mungu nakwambia.
Toto pati, toto pati, toto pati mikono juu. Toto pati, toto pati, toto pati mikono juu. Odi, odi.
Oya.
Odi. Lupa, Lupa.
Oya, Lupa nini? Nimekwambia niite Gedo mzee. Wewe unakosea, nimekuelekeza tu. Hello.
Samahani kaka.
Simekuelekeza kwenye mang'ombe yako kule.
Samehe ndugu yangu.
Vipi ndo umekuja ndani ya
Sina cha kupoteza ndugu yangu.
Umetisha sana mwanangu, umekuja ndani ya muda. Yaani ungechelewa serusi tu ya dakika, ungekuta hapo kweupe.
Nisamehe sana ndugu yangu na nimezingatia muda.
Hapo ndio upo tayari.
Mimi hapa sina cha kupoteza wala sina cha kuongeza ndugu yangu.
Sasa hapo umevaa nini ndugu yangu namna hivi uliovaa hapa namna hivi ndugu yangu?
Lupa, nataka nikwambie kitu ndugu yangu. Samahani sana Lupa. Najua inaweza ikawa nakukosea ndugu yangu. Sawa? Huku kwetu vijijini kama unavyojua umeondoka muda mrefu sana. Ila changamoto kubwa ni kwamba asilimia kubwa na watu wengi sisi ambao tupo hapa umetuacha ndugu zako. Ndo mimi hapa nabahatika kupata nguo kama hivi, lakini wengi wao wanatumia bado mavazi ya asili pia. Sijajua kama labda una akiba ndugu yangu umetoka nazo labda mjini.
Jamani kuna watu wanateseka. Sio kama na ukashifu. Unachelewa kukaa huku, sio kama na kuleta maneno ya kashfa, hapana. Unachelewa, achana na mang'ombe ng'ombe, mashamba nini bwana, wakulima utakuwa wewe bwana, kijana mdogo. Haya mambo ya mang'ombe si mashamba, mwachie kakako alofuga ndevu kama barakoa. Mwachie afanye shughuli hizo yeye. Wewe yule kashazeeka, wewe mwili wako mdogo, namba yako ndogo sana mzee. Twende mjini.
Labda nataka niongezee kitu hapo ndugu yangu. Lupa, wewe ni ndugu yangu.
Lupa, Lupa nini nimekukataza kwenye ng'ombe kule, mimi naitwa Gedo mzee.
Nisikilize.
Lupa, Lupa nani?
Majina yenu hayo bwana, mimi bado sijalijua vizuri hilo jina ndugu yangu.
Lupa, Lupa ndo nini?
Samahani lakini nisamee bure ndugu yangu, nisamee bure.
Nakusikia.
Mimi hapa ndugu yangu Lupa nataka niseme kitu kimoja kwamba nashukuru sana. Nashukuru sana nimekutana na wewe ndugu yangu, na leo hii siamini macho yangu, yani nashindwa kuelewa, siamini. Na hisi ndoto muujiza.
Sasa usiongee sana.
Naam.
Tusipoteze muda, muda ni mali kama anavyosema mzungu.
Naam.
Tunaenda pale kwenye kitu cha bodaboda pale kwa sababu najua huku usafiri kwenu shida. Tunachukua bodaboda mpaka kuitafuta stand huko.
Usafiri.
Ni mtihani. Tuchukue bodaboda, tunaenda kutafuta stand, panda gari, tunaenda mjini. Ngoja nichukue begi hapa ili tucheze na muda. Bi mkubwa akirudi nimemwachia maagizo mama nani pale, ataniagia tu. Sasa hii safari ya kwenda wapi?
Kwanza
Mjini. Piga kelele kwa mjini yake wewe.
we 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 we.
Sasa mwendo. Twende mjini wewe. Unakaa bushi huku unafanya nini huku?
Kweli ndugu yangu nimepitia changamoto nyingi sana ndugu yangu.
Twende mjini.
Maisha ya huku ndugu yangu kama unavyoyaona.
Mimi kwanza sipawezi huku.
Huku ndugu yangu panasumbua sana ndugu yangu.
Maji yenyewe kama yana tope, yananuka chula.
Wewe acha tu ndugu yangu. Lakini mimi na imani ndugu yangu, kwa sababu nimekutana na wewe. Na imani ndugu yangu nitafanya vitu vikubwa, nitakuwa mtu mkubwa.
Yaani hiyo ndoto yako ya muziki itafika mbali.
Kama nilivyokuambia mdogo wangu.
Mimi nashukuru sana.
Usigende kwenye kioo hapo, njoo huku.
Sawa, nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana.
Ah. Bana mazingira. Ah, nitoka niondoke juzi. Hapa ndo mjini ndugu yangu, hapa ndo kwangu. Jisikie kama uko kwako, sawa?
Sawa. Yaani kiukweli mimi nimefurahi sana kufika hapa na nashukuru sana ndugu yangu. Ni kweli nimeona watu wa kijijini wanasema kwamba mjini kuzuri, mjini kuzuri kweli. Nafurahi sana ndugu yangu Lupa. Lupa, Lupa, nakuita mara tatu ndugu yangu.
Nishiwa simu bwana, mbona ongea mara nyingi, shika kwanza simu nikupe mna.
Asante sana, nashukuru sana ndugu yangu.
Simu. Aje yako utaweka pale.
Da, haya nashukuru sana, nashukuru. Hicho ni choo ndugu yangu, chooni.
Nikataka kukuelekeza mambo mengine hapa hapo.
Sawa sawa ndugu yangu. Nashukuru sana.
Ah. Karibu ndani.
Sawa, asante.
Vua viatu.
Sawa, samahani.
Vua viatu nje hapo mzee. Vipi? Unaona piko na mabomba ya ng'ombe hapa, njoo ndani. Karibu.
Asante ndugu yangu.
Hapa ndo nyumbani kwangu.
Nashukuru sana ndugu yangu kupafahamu.
Ya, jisikie kama upo nyumbani.
Asante ndugu yangu.
Kama ulivyokuwa kijijini kule.
Sawa sawa.
Ukitaka kulala lala, ukitaka kufanya mambo mengine fanya, lakini usikiuke maadili ya hapa, si ndio?
Mimi hapa nikutoe wasiwasi blaza. Mimi hapa nitalala tu na sitofanya shughuli zingine zozote ambazo hazihusiani na mambo ya usingizi. Mimi hapa nimekuja kupambania mziki wangu, ndoto yangu ili niweze kufanikiwa nije kuwa msanii mkubwa blaza.
Basi sawa, inshallah.
Nashukuru sana blaza.
Ya, tuombe Mwenyezi Mungu.
Asante. Je, naweza nikapumzika?
Luksa, ila sema nini?
Naam.
Inabidi mimi niende moja kwa moja kabla sijapumzika, mwili wangu wa moto wa moto hivi hivi.
Naam.
Niende studio kwa Dadingi.
Sawa, kwenye mambo yangu yale ya mziki, si ndio kaka?
Sasa unafikiri naenda kwenye mambo ya nani?
Basi nashukuru sana blaza. Mungu akutangulie, uwe na siku njema blaza.
Haya, haya.
Basi amina kubwa.
Sasa ukijisikia njaa, jiko lile pale,
Okay, sawa. Sawa sawa.
pale nyuma pale kuna unga na pia kuna dagaa pale.
Sawa. Haya.
Utakaanga mafuta ya kula hapo utakuta.
Hamna shida. Hamna shida.
Mambo mengine yataendelea.
Hamna shida. Na hii mboga naipenda sana.
Karibu sana. Najua kabisa unga utaisha siku mbili tu ninapokujua.
Asante sana. Basi kaka, nikutakie matembezi mema ndugu yangu. Mimi ngoja niendelee kuburudika ndugu yangu.
Haya, asante.
Hey! Ah! Mambo ya mjini haya. Wanipitie pitie kidogo kabla hajaja kunipa balaa huyu. Oh mama. Mjini mziki, sisi wasanii tunataka tu wasanii wakubwa.
Halo. Poa poa. Ah, nipo studio mwanangu. Ah, ngoma yako tayari mwanangu, ipo fresh, kila kitu nishamaliza mixing. Hapo mchai wewe mwanangu, wewe ibuka studio. Haya, poa poa basi mwanangu. Sema usisahau mkwanja sasa mwanangu. Ngoma kali babu, njoo studio. Oh, vipi babu? Njoo studio usikize ngoma yako utoe pesa. Mbaji bwana. Peter. Ah, gedo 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 gedo.
Vipi ndugu? Ah, vipi mzee?
Fresh mwanangu, niambie.
Kama kawaida.
Poa poa.
Naona mambo yanaendelea hapo.
Kabla hujapoa mwanangu, hebu sikiliza kitu hiki hapa.
Ah, hiyo biti hatari.
Ukioneje kwanza hiki kitu?
Hiyo biti kaka hatari. Ah, hiyo biti kali sana. Ya nani?
Ah, hamna. Hii biti nilikuwa nimetulia zangu mwenyewe na ma feelings yangu, nilikuwa na kwa nini sitengeneze kibiti fulani hivi, ki flavor fulani hivi.
Mm.
Lakini halina mtu, ila likipata mtu sasa nikampatia, na kama itakuwa session napita nalo mwenyewe, unaelewa?
Mm. Ah, sawa bwana, tuache hayo bwana. Sasa kama una kumbukumbu nilikucheki kwamba nilikuwa na safari ya kwenda wapi?
Ah. Haya, kwenda kijijini.
Bushu.
Vipi? Kwani hivi uliambiwa unataka kufanya nini?
Bwana kule nimeenda kwenye harakati za viwanja hivi.
Okay.
Harakati za viwanja vyetu pale usema sasa, unafikiri nimefanikiwa? Nimefika pale sijui hao viongozi wa kijiji wengine wameenda kwenye mambo yao, sijui mambo ya nini huko. Sasa nikashindwa hata kulala, nikashindwa kulala. Si unajua mimi siwezi kulala kule.
Kweli kweli kweli.
Nimegeuka leo hii hii. Lakini sasa uendaji wangu umekuwa mabati.
Ndio.
Bwana kule nimepata msanii anaimba vibaya kule kijijini.
Ah, ndio dogo lilipangilia.
Niko kupiga ile simu
Okay.
kwamba huyo dogo bwana ni hatari na ana uwezo mkubwa. Kwa sikio langu mimi hapa nimempitisha. Ila nikasema isiwe ajizi nikamuone mtaalamu mwenyewe. Ndio maana nimekuja kwako utusaidie. Sisi tunafanyaje?
Sawa. Huyo dogo anajua kuimba? Maana sio mwisho wa siku tunawaleta watu studio hapa alafu mwisho wa siku nakuja kuwazesha. Ujue sisi hapa tunachotakiwa tukifanye sasa hizi. Tunataka tupate mtu ambaye tukimweka mbele ya mic, akifanya vocal, tukiingiza sokoni tunapiga pesa. Yeye akitoka na sisi tumetoka. So mwisho wa siku tunaleta mtu anakuja hapa anatuimbia pompolimpo papa vibendi bati vingi afu anakuja kuwazesha ni mwanangu.
Baba yule dogo anaimba. Dogo kwanza ninachomkubali anafanya miziki mingi. Anafanya singeli, bongo flava zote, taarabu hizi sijui zukuzuku hizi kama biti kama uliopiga ni safi kabisa. Mimi nakwambia niamini.
Huyo dogo kama yupo hivyo, huyu kwetu dili. Kwa sababu mtu kama unafanya mziki wa kila namna, basi ni rahisi kutoboa. Bila hivyo, wewe sijui unaweza ukatokea wapi. Unaweza ukatokea kwenye hip hop, ukatokea kwenye singeli, kwenye bongo flavor, kwenye zuku. Kwa kama dogo yuko fresh, basi mimi naweza akatufaa. Lakini una hakika dogo pesa?
Wewe uniamini mimi?
Mimi nakuamini, lakini nasema hivyo kwa sababu ujue muziki mwanangu, kama tunapata mtu ambaye anaweza kufanya muziki tofauti tofauti, hiyo inakuwa magoli sana kwetu. Lakini kama mwisho wa siku anakuja tena kwa session tena, studio yetu haiwezi kutembea.
Na ndio maana nimekuja kwako wewe kama mkombozi wetu, mimi naomba msaada utusaidie. Sasa kama unaniamini yule dogo mimi nimeshampitisha, yule dogo ni hatari, ila maana wewe unakuja kusaini tu. Sawa?
Basi sawa. Hilo mwanangu limeisha. Cha kufanya tusipoteze muda. Popololo zisiwe nyingi. Wewe mlete dogo alafu tumsikilize sound yake. Kama yuko fresh hata ibiti tunamgea anapita nayo.
Sawa, ngoja niwahi kutokana na mishemishe zangu hapa town. Inabidi bwana niwahi nika survive afu then nakuja naye.
Basi poa mwanangu, siwaze.
Hamna noma ndugu yangu producer.
Poa poa. Haina shida mwanangu.
Haya ndugu yangu, baadaye nitakuletea kuku.
Poa. Da mwanangu utakuwa umetisha kinoma yani madana na loto.
Poa poa.
Fanya hivyo mwanangu.
Fresh.
Poa. Hello. Hello. Hello we. Hello we. Hello we. Hello.
Yaani kwa mwaka huu yani nikiuma meno sio Angola, sio Angola, sio Njola, sio ya lazima atoboe. Wewe dogo. Wewe dogo. Wewe dogo. Wow. Wewe unalala mjini hapa vipi wewe?
Hey, ambie kiongozi.
Baba nimefurahi sana ndugu yangu.
Vipi ndugu yangu? Hata kama umenipiga lakini ndugu yangu nimefurahi tu, nashukuru.
Nimeenda kuongea na producer akaniambia twende bila kujiandaa chap chap.
Ndio ndugu yangu. Naam.
Ukisema ujiandae utachelewa nangu mimi. Bana jamani, utajiandaa na kitu gani?
Hakuna shida, hakuna shida kaka, mimi nipo tayari na maana nipo tayari kaka.
Twende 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 twende.
Kwa pamoja sana. Je, na vipi kuhusu chakula cha asubuhi tutakula kabisa au?
Twende.
Sawa.
Usinitie aibu, usinitie aibu, unaenda kwa producer mkubwa, sawa?
Na kuahidi na nitajitahidi, nitajitahidi.
Acha mapapali mapapali yako, usinitie aibu, jikaze.
Najitahidi bro.
Umekuja mjini hapa.
Najitahidi.
Uende kwa utulivu na unautaka, sawa?
Sawa sawa brother.
Twende, unataka funga mlango wazi.
Najitahidi sawa.
Wewe upo. Kuna vibaka macho juu juu hapo.
Jitahidi.
Wakati anisi hapa. Haya, twende studio. Twende ukapambanie ndoto ya maisha yako. Twende.
Sawa sawa bro.
Twende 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 twende.
Ah, yeah. Ya mtoto livyo simple, jicho lenye mvuto, street tunakopita ni smell ya manukato. Mtoto livyo simple, mtoto.
Mtoto lipo simple, jicho lenye mvuto, street tunakopita ni smell ya manukato. Yeah, I'm totally mtoto lipo simple, jicho lenye mvuto, street tunakopita ni smell ya manukato.
Producer.
Oya.
Vipi Lupa?
Pita pita pita. Ah, Mr. Gedo Gedo.
Ndiye mzee wangu.
Pita mwanangu.
Ah, wewe vipi mwanangu unashika mpaka hapa naye vipi? Kaa hapo.
Nisamehe.
Oya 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 oya. Mbona ingia na viatu?
Samahani.
Toa viatu nje.
Samahani.
Oya vipi unakuja na watu gani mwanangu? Mwanangu unakuja na watu mwanangu.
Samia wewe. Hapa.
Samahani brother, samehe. Lupa. Nisamehe Lupa, nisamehe ndugu yangu. Samehe, samahani ndugu yangu.
Lupa ndo nini?
Wewe wewe. Wewe mwambiaje mwanangu kule? Mwambiaje kuhusu dada mwanangu?
Samahani brother, samahani. Nisamehe bure brother.
Vipi mzee wangu? Samehe. Samehe dadi. Vipi? Hmm?
Kama nasikia familia ya ng'ombe.
Sasa bro. Mzee wangu Dupa. Vipi mbona kama upo sawa?
Hebu simama. Oya. Kwa mbona nanuka?
Samehe.
Ngoja kwanza umesikia?
Oya mwanangu unaletea watu gani studio mwanangu? Unajua mwanangu studio mwanangu inaheshimika.
Sikia basi, sikia basi.
Mwanangu oya Gedo.
Sikia basi, ngoja nikupange.
Gedo hizi dharau mwanangu, hizi dharau.
Naomba nisikilize hata mmoja.
Mwanangu uone leo ilivyobadilika. Hivi hivi nini hivi mwanangu hivi anavaeje hivi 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 nini?
Samahani.
Oya oya. Hivi vipi wewe?
Samahani.
Oya toka nje.
Nisamehe
Toka nje.
Sikia, sikia.
nisamehe.
Oya oya Gedo toa nje.
Sikia mwanangu.
Brother, samahani, nipo na kaka
Nikupa.
Oya oya oya.
Lupa.
Oya.
Sikiza basi.
Oya mwanangu toka kwanza nje huko.
Brother, samahani, nipo na kaka Lupa bro.
Njoo
Samahani, nisaidie, samahani brother.
Toka kwanza nje. Toa nje.
Samahani.
Toka nje.
njoo tuongee.
Toka toka.
Njoo tuongee. Njoo tuongee.
Oya vipi?
Brother, nisaidie, nipo na wewe Lupa ndugu yangu, nisaidie.
Njoo tuongee. Wewe usiniite Rupa, nimekwambia tokea kule bwana kwenye mwanangu una.
Nisaidie.
Oya toka nje faster.
Kaka Lupa, samahani, nisaidie.
Njoo.
Oya oya wewe Gedo.
Njoo.
Nisaidie, nisaidie ndugu yangu,
Oya Gedo. Gedo, toa nje njoo
Oya.
nisaidie.
hapa mwanangu.
Lupa, nisaidie brother, nisaidie.
Toa nje huko.
Sikia, ndio twende tutaongea. Twende tutaongea.
Transition hapa. Oya mwanangu wewe, asiingie huyo ndani. Ha? Madharau hizi. Mambo gani hapa?
Ah. Sorry mwanangu, sorry.
Mwanangu naleta zesheni kibao mwanangu.
Samehe mimi bwana. Samehe sana mwanangu.
Poa, sio mbaya mwanangu.
Yeah.
Ah, vipi sasa? Huyo msanii yuko hapa ambaye unamleta?
Si ndio kaa hapa huyo.
Uchizi huyo? Ah. Oya mwanangu mbona kama vile hujielewi. Hivi umejisikia? Uchizi ndo mwanamuziki? Anaimba nyimbo za kiasili.
Kiasili wapi nimekwambia Bongo Flava, Singeli na kadhalika.
Mwanangu analeta zesheni mwanangu. Huyu ataimba nini mwanangu? Muona kwanza kaja kutia nuksi studio mwanangu, studio yote mbadilike na nuka kinyesi.
Samehe mimi bwana, ngoja nikamtengeneze ndugu yangu, samehe mimi.
Oya babu, siku nyingine usije na watu kama hao mwanangu, hizi zesheni.
Nisamehe bwana. Samehe bure ndugu yangu.
Mwanangu msanii kaja ofisi yote imebadilika mwanangu. Hizi nuksi ujue hii mikosi mwanangu. Mwili upo hivi, hizo nyimbo zitakuwaje? Oya mwanangu sije naye tena huyo. Oya mwanangu tena nisipopata wateja mwanangu wa Gedo tutazinguana. Ah, sijui hata niimbe nyimbo gani sasa hivi nikashaniletea zeshen. Ah, yeah. Watu wanakuja wachafu, wanakuja studio, ona wanipo moto. Nimepanda moli, yani nina asila, nina flank kama chizi no. Shit. Utanifanya kitu gani?
Umeona mambo yako ya ajabu sasa. Nilikwambiaje wakati naondoka nimekusisitiza.
Nakuomba brother unisamee bure.
Watoto wengine hao mwanangu, yani kama zimekuwa session rafiki yangu.
Nitajitahidi chini nitakuwa sawa. Samahani kaka, samahani sana, nisamee.
Umetia aibu ndugu yangu. Umeingia na viatu studio rafiki yangu da.
Brother, nisamee bure, nisamee.
Yaani mnaongea mpaka najuta rafiki yangu.
Ndugu yangu, mimi nataka samahani brother, samahani kwanza, samahani, naomba nipe.
Hebu fungua mlango bwana, fungua mlango, fungua mlango tupite watu wengine. Umeleta session kule ndugu yangu, ule producer anaaminika anafanya kazi na wasanii wakubwa ule Daddy Injo.
Ah, mimi sijajua lakini nisamee bure na itakuwa sawa, mambo yote yatakaa vizuri.
Ah. Umezingua bwana. Fungua mlango twende ndani bwana.
Sawa sawa kaka.
Yaani bwana mimi leo sitaki hata kuongea na mtu.
Nisamee kaka, mimi ni binadamu.
Hebu nishikie simu.
Mimi ni binadamu kaka.
Ah.
Binadamu hatujakamilika, lakini na imani ipo siku itakuwa sawa.
Na leo chakula cha mchana huli hapa.
Da.
Ukatafute pakula hapa. Umeleta session kule studio alafu umenitia aibu. Yaani kichwa kila siku haijiongezi.
Naongea mambo hayo kila siku. Umeenda kusubiri kwa watu unaingia na viatu. Kaa pale kwanza.
Nisamehe blaza.
Nikusamee nini?
Nisamehe ndugu yangu kwa sababu mimi hapa ni binadamu.
Mimi sio binadamu.
Sijakamilika. Wewe ni binadamu pia, lakini naomba unisamehe. Nimekosea kweli, lakini na imani daktari wa kweli ni muda na muda utaamua.
Pale wanaingia wasanii wakubwa, sikiliza ninachokwambia. Wanaingia wasanii, tulia kwanza.
Sikiliza ndugu.
Mimi naongea unaongea vipi?
Sawa. Basi nisamehe sana.
Sikia sasa.
Naam.
Sio nikusamee kila muda, nisamee nisamee nini bwana? Utajaza jaba hizo nisamee. Sikia sasa. Pale wanaingia wasanii wakubwa. Unaingia kwenye busati la watu, jafafa la watu ile pale, unaingia na machunga ng'ombe yako umetoka nayo huko nani? Unaingia nayo pale. Producer watu wanalalamika hadi sasa hivi anaona mimi sio naletea wanyalu pale.
Nahisi bro ni mji unanichanganya. Mjini sana ndugu yangu. Nimechanganyikiwa zile barabara, mitaa, nachanganyikiwa. Najua unajisikia vibaya.
Unaniharibiaje?
Unajisikia vibaya kweli kaka, lakini mimi ni wako. Naomba niwe upande uwe upande wangu hivyo hivyo kila siku kwa sababu mimi hapa na mimi pia. Leo na mimi pia inaniuma blaza, natamani kufanya vitu vikubwa, nije kuwa msanii mkubwa.
Ila nimepata wazo. Nahisi kama nimekosea mimi muda mwingine. Kwa nini sijaanza kumpitishia shop dukani, duka la nguo, nimempeleka studio. Ila nini? Inabidi uende shop. Inabidi nikupeleke duka la nguo ukatoe malapulapu yako uliotoka nayo huko ulipotoka.
Ah, basi kaka nashukuru sana, nitafurahi sana kakaangu. Na nitafurahi sana. Kwa hiyo ina maana nitaenda kubadilisha hizi nguo. Basi kaka mimi ndio maana nakwambia kaka, muda utaamua. Mimi hapa nashukuru sana kwa kuniendelea kunipa moyo na kunipambania ndugu yangu. Usinichoke. Na mimi hapa ipo siku moja utakula matunda yangu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wewe hapo ni mwaminifu sana kwangu na unajitoa sana blaza, lakini unisamehe pia, mimi sio mkamilifu. Hizi ni changamoto.
Jiandae twende dukani, duka la nguo.
Nashukuru sana blaza, nimefurahi sana kusikia hivyo. Utanunulia na kofia, si ndio?
Unachotaka wewe.
Basi sawa kaka, nitashukuru sana.
Niepukane na hii zahma, mama imekuwa zahma hii.
Basi kaka, acha niamwage hapa maji nioge chap chap hapa. Tutoke wote blaza. Nashukuru sana blaza. Una roho sana ya upendo bro.
Ngoja nguo mpya ndio ukoge.
Kila siku dagaa nyama tunasikia kwenye bomba, na hata tulale na njaa, tusichoke Mungu kumuomba, wenda kesho atatupa tukasahau ya jana, wenda kesho atatupa tukasahau mama. Ujue Mungu hajatuumba tuishi maisha haya, ujue Mungu ametuumba tuishi maisha bora, ndo maana katugea akili ya kutafakari, katugea na nguvu ya kufanya kazi. Tukifanya kazi kwa bidii tutafanikiwa, tutaishi maisha mazuri ya kufurahia. Ila siku zote mwanzo ni mgumu, siku zote mwanzo ni mgumu we. Oh, siku zote mwanzo ni mgumu wewe, siku zote mwanzo ni mgumu we. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, Mungu anatutazama. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, Mungu anatutazama. Siwezi nikachagua kazi wakati wala sina elimu mimi, siwezi.
Katoka kijijini bwana ndugu yangu.
Au sio?
Inabidi apate mikato ya kijanja.
Ah, baba pika ndugu yangu.
Naamini kabisa Big Blaza fashion ndo hapa. Nikasema nimwangushe kijana.
Lazima apendeze ndugu yangu.
Huyu bwana ndugu yangu msanii huyu bwana.
Umchize?
Anaimba.
Au mfanya singeli au?
Ah, huyu anaimba kila aina ya muziki, anajitahidi sana.
Flava nini?
Singeli, bongo flava anachanganya.
Kama mjini mwanangu atatingisha.
Nimeenda bwana kijijini juzi kati huko ndo nimepata dhahabu hiyo bwana. Ilikuwa inang'aa ovyo tu kwenye mabumba mabumba ya ng'ombe.
Si mchezo. Ataua mwanangu, kama anajua mziki.
Tumuombee Mungu tu.
Inshallah.
Bwana hapa ndo unapokuja kunyoga wasanii unaowasikiaga wakubwa wakubwa kuja kunyoga hapa. Sawa?
Sawa sawa bana.
Eh.
Mimi nimefurahi sana.
Huyo ndo kinyozi wao huyo.
Huyo kaka ana balaa, ana balaa sana. Na mimi nafurahi sana ndugu yangu. Napendeza ndugu yangu.
Bwana kupendezea wanyama hapo mwanangu.
Mungu wa kakaangu ambaye amenitoa huko kijijini.
Au sio?
Bwana ni kakaangu ambaye amenitoa huko kijijini na yeye anapambania maisha yangu yote ya muziki. Kwa hiyo yaani huyu ndio baba yangu wa huko mjini.
Nimemsaidia sana huyo.
Huo komaa tu mwanangu, komaa.
Asante.
Komaa.
Lakini huku muziki si watu wanaimba tu kawaida.
Ah, uko unaweza. Kaza kweli kweli ndugu yangu, kama unaweza imba kweli kweli mapema.
Sana kwa kunipa moyo.
Alafu kikubwa kuna mastaa kibao.
Ah, huyu kumbe anafahamiana na mastaa wengine.
Shida. Wengi sana. Na ile geto ni hafai.
Naam.
Mastaa kibao
Ah, basi nafurahi sana, nafurahi sana kusikia hivyo kwa sababu ndoto zangu mimi kwa sasa hivi yani kama vile amezishika yeye.
ndio. Pacha. Ndio.
Amezishika yeye na cha kushukuru zaidi na zaidi. Na maana anajitoa sana, anajitoa sana hadi mimi mwenyewe. Yaani napata hamasa ya kuendelea kupambana nisiweze kurudi kijijini mikono mitupu. Wako nashukuru sana, nitapambana sana hadi tutaibuka kidedea.
Mapambano tu mzee wangu, mapambano.
Sawa sawa.
Huu ndo mji mzee.
Ah, nashukuru sana.
Nilikwambia mapochopocho kama haya ndo mambo unajionea hivi.
Ndugu yangu,
So mnakula vitu vya ajabu porini huko.
kiukweli napata faraja sana, napata faraja, nafarijika sana.
Ah. Mzee vipi tena?
Nilikuwa napata hiyo.
Kila siku nakutaka mambo hayo. Nakwambia hapa mjini mwanangu, mambo yako usilete mambo ya ajabu ajabu. Tusilete sesheni hapa nani mgawani, umesikia?
Nisamehe lakini. Nisamehe sana ndugu yangu.
Jiheshimu. Kila siku utalamki ndugu yangu.
Ah,
Wewe utaacha nitakurudisha kwenu.
nisamehe sana ndugu yangu.
Mbona una mboga hizi? Wewe hapa kama unataka hii hapa.
Ah, hiyo situmii ndugu yangu.
Mbona mimi aje?
Hiyo situmii.
Halo. Vipi ndugu yangu?
Fresh, kwema.
Sawa. Ah. Haya maji usinywe na kijiko ndugu yangu, na mchengo. Oh, mama hayupo.
Sawa, sawa, samahani.
Sina kijiko.
Ndugu yako anaonekana ametoka kijijini nini?
Ah, tumvumilie ndugu yangu, si unajua maisha wewe.
Anaonekana huko Morogoro ndani ndani.
Ujue ndugu yangu. Ndugu yangu. Ndugu yangu.
Tuvumilie.
Ah, kijijini kule vitu kama hivi hakuna. Vitu kama hivi hakuna. Kwa hiyo ninavyoona kama hivi najisikia furaha sana.
Kweli.
Oh, ndio nikwambie. Unazingua. Kwa na stara ya maneno, sawa?
Sawa.
Ah.
Nimekuelewa ndugu yangu. Kula chakula kizuri ndugu yangu. Mungu akuweke sana ndugu yangu.
Nashukuru, asante sana.
Mungu akuweke sana.
Asante sana. Punguza matonge mzee, unakula peke yako vipi? Una matatizo gani? Mbona kutiana aibu hapa jamani?
Sawa ndugu yangu, nitakula tu taratibu.
Ah. Kila mtu na kitu na chakula chake. Matonge hayo yanatoka hapa.
Mvumilie ndugu yako ndo kaingia mjini.
Hamna shida, hamna shida. Jua nimeelekeza.
Ndo kaingia ndani ya jiji.
Nimeelekeza usiwale.
Zoea bwana.
Ewe.
Samahani ndugu, naomba kuchukua mboga.
Tabu kweli kweli. Maneno mengine tena kuongelea nyumbani, sawa?
Ah, ndugu yangu.
Eh. Mama Muza. Njoo.
Maji hujakunywa.
Mamuza chakula.
Kweli bwana, hujatokea hata maji.
Njoo Mama Muza, maji yako wapi njoo?
Tokee maji.
Njoo basi huku. Njoo pita huku. Pita huku.
Ah, kumbe maji yamo kwenye jagi bwana.
Njoo sogea hapa karibu. Usione kama mimi na nguvu sana. Leo chumvi imezidi. Ila nisamehe sana chumvi.
Ah, hata kwangu imezidi.
Nyamaza, hujaongea wewe, naongea mimi.
Sawa, samahani kaka, samahani.
Ah, nenda nimekuita hicho maji si hapa. Haya, asante. Utakwenda kuja kuchukua pesa yako tu.
Dada unapika bwana. Unapika sana dada. Unapika dadangu. Mambo si ndo haya bwana. 2025 hiyo.
Haya magrupu ya jumlisha nayapendaga haya mwanangu WhatsApp haya.
Magrupu ndo nini?
Sasa umesikia sema grupu ndo nini?
Naam.
Bwana ndugu yangu, kwa hapo leo uliovaa
Naam.
umenifurahisha. Hapo kidogo nafuu.
Kiukweli hata mimi mwenyewe nimefurahi, na muonekano kama wa kisanii sanii sasa.
Yaani hapo ndo unaonyesha sasa ishara kwamba mji kidogo una umudu.
Jamaa yule alikuwa muuzaji ananiambia umepoa, nikamwambia mimi hapa sio sijachemshwa, ndo ananiambia umepoa, nikamwambia hawajanipika.
Sasa sikia, hapa mna kupoteza muda.
Naam.
Kwanza uliovaa leo umepoa sana mwanangu.
Nashukuru sana ndugu yangu. Yaani mwenyewe sijategemea kiukweli. Hata jamaa mwenyewe muuza duka anasema umepoa. Nikamwambia mimi sijapikwa, anasema umepoa hivyo hivyo. Nikamwambia
Sasa hapo unaweza ukapata nafasi ya kupokelewa na yule producer.
amina ndugu yangu. Nitashukuru sana, nitashukuru.
Sawa?
Ana maneno sana jamaa. Yaani jamaa sio muelewa kabisa, hataki.
So mwelewa nini ulienda vibaya kweli bana. Sasa sikia. Twende, hamna kupoteza muda. Yule jamaa ana mambo mengi pale, tukichelewa muda aliotugaia ina maana tutakuwa tunajifelisha.
Basi nashukuru sana. Tunaenda nje ya muda, hamna cha kupoteza.
Twende. Kama unataka kupoteza poteza hela, mimi naenda zangu. Sababu
Ngoja tukapambane mzee.
wewe kama unaleta utalazi mjini hapa.
Siwezi kukubali mzee.
Haya. Bwana ndugu yangu, kama ulivyoniambia, ile swali nimefanyia kazi.
Sawa, tusipoteze muda. Let her sing.
Brother Lupa anasema.
Rupa ndo nini?
Kwa hiyo nilikwambia tu ya mwanzo ndugu yangu, usiniite mimi Rupa huku mjini.
Sawa, samani, samani kiongozi, samani, samani.
Sijaelewa.
Nisamehe.
Sikia, anasema kwamba uimbe.
Okay, sawa. Oh!
Eh!
Samani brother, samani.
Hey!
Hiyo nyimbo hiyo ninayo na niliandika huko nyumbani. Samani.
Ali.
Ah, nini?
Samani brother, naomba.
Nini? Ah!
Samani brother.
Unaimba nini?
Naimba tu Bongo Flava brother, samani.
Bongo Flava ndo unaimba hivyo? Unaanza na asma kelele, huo uchafu. Sawa sawa sawa.
Samani brother, samani, nilikuwa naomba nafasi.
Hebu imba, imba. Hebu hizo acha.
Oh!
Ah! Hey! Wewe.
Samani brother, samani, naomba unipe nafasi niweze kuimba mwanzo, nisaidie brother.
Hebu naomba nisikilize. Unapoanza kuimba, mimi nataka nisikie matamshi, nisikie maneno, sio ha, hey. Achana nazo. Kwenye kuimba, ninaposema imba, namaanisha imba. Imba nisikie matamshi, yale maneno unaimba maneno gani, sio ha ha.
Sawa brother, nimekuelewa.
What are you talking?
Sawa brother.
Okay, twende imba.
Sawa brother, samani.
Jitahidi, jitahidi ndugu yangu, nimetumia gharama nyingi sana. Jitahidi.
Sawa brother, sawa.
Twende imba.
Sawa.
Imba maneno, sio ha.
Sawa kaka.
Twende.
Sawa. Moyo wangu, moyo, oh, audanganyi ukipenda, oh, oh, oh.
Ah.
Moyo.
Hey. Ah. Wewe unafanya kazi gani kwa kijijini?
Mimi hapa kule huwa kijijini tunafanya kazi ya kuchunga. Pia tunafanya kazi ya kulima. Tunalima tu mashamba makubwa makubwa pia hivyo.
Ah. Ah. Unafanya kazi ya kuchunga pamoja na kulima.
Tunalima pia, tunalima.
Ungekuwa unalima au unachunga ng'ombe, hiyo ingekufaa zaidi kuliko kuimba. Kuimba huwezi, hujui kuimba.
Sasa Lupa nisaidie, samani, naomba nisaidie.
Sikia sasa. Wewe nilikwambia kitu gani kuhusu Rupa? Umesikia bwana? Sisi tunaomba bwana umsikilize. Nimekuomba kwa mara nyingine kwa sababu mimi nakuamini na pia tumeishi vizuri na kuletea wasanii tofauti tofauti mbali mbali wanatoka huko wapi na wanafanya vizuri.
Nisaidie.
Sawa.
Nisaidie kama mdogo wetu.
Huko kijijini kama ulikuwa unachunga ng'ombe au unalima, kilimo kingekufaa sana kuliko hiki unachotaka kukifanya, kwa sababu unachokifanya hapa hakifanani na wewe.
Hapana blaza, samani, mimi hapa nafanya mziki pia, sijafanya bado, sijawahi kuingia studio na kufanya kurekodi nyimbo bado, lakini nina nyimbo ambayo nimeandika, nilikuwa naomba unipe nafasi unisikilize.
Sawa sawa sawa.
Nipe nafasi.
Hebu imba tuone.
Kaza, kaza mwanangu, kaza. Unajua mimi nimetumia gharama zangu kibao, kaza.
Sawa blaza. Sawa. Oh, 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 oh.
Kidogo afadhali eh?
Oh, badilika mawazo yako, ile moyo ukipenda. Oh, unapenda mazima, unaweza ukafa ukapata mabadiliko ya moyo na sauti.
Kidogo afadhali. Kabisa.
Safi.
Naimba wanisikie.
Hey! Basi basi basi, safi safi sana.
Hapo kidogo afadhali eh? Si fresh hapo.
Kidogo hapo Kidogo afadhali.
Amina.
Ukikaza utatoboa.
Amina.
Sasa bro, kama afadhali kwanza mimi nashukuru. Mimi kwanza nitoke, alafu next time na narudi.
Unaenda naye, unaondoka naye, si ndio?
Siondoki naye, anabakia hapo, anabaki naye. Umesikia? Huyu kama kaka yako.
Sawa sawa.
Daddy, huyu kama mdogo wako.
Sawa kaka.
Unapoona mimi hapa, sasa unamuona huyu hapa.
Nabaki naye hapa studio.
Ya.
Basi poa, haina shida.
Ndugu yangu. Ndugu yangu. Nashukuru sana ndugu yangu.
Hapo umesikia?
Nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru sana.
Huyu hapa kama kaka yako.
Nashukuru sana. Brother.
Bwana Daddy, producer Daddy.
Yes.
Huyu kama ni mdogo wako.
Haina shida.
Amina kaka. Amina kubwa, amina kaka.
Unavyoniheshimu mimi hapa, mheshimu na huyu, na unavyoniheshimu hapa kama mwishi sasa.
Amina. Amina kaka. Amina, amina.
Huyu amefika, haina shida wala hata usijali.
Amefika. Fresh mwanangu hapo.
Poa poa.
Sisi tunaibua vipaji wewe.
Sawa. Hebu imba mara ya mwisho tena nikusikie nikuweke kwenye mic.
Sawa. Wapo wanyonge wanaozi.
Sio wapo. Wapo hawanyonge. Twende.
Wapo.
Shuka. Wapo.
Wapo.
Hebu inuka kwanza, njoo kwanza kwenye phone huko alafu tuone. Labda inawezekana ukija huku kwenye phone kidogo unaweza ukaimba vizuri. Hebu simama hapo uimbe.
Sawa. Weza
Wewe.
Sasa samani, nisamehe bure, sijajua chochote.
Nini?
Samani, nikajua ulivyosema ni imba hapo niendelee kuimba. Samani.
Ngoja kwanza nikusetie.
Samani blaza, samani.
Sawa, hebu subiri kwanza. Jamani, mbona kazi ipo hapa. Hapo.
Oh nana. Oh mama.
Wewe. Hebu ngoja kwanza. Kwanza unaitwa nani?
Mimi hapa naitwa Andole. Andole. Hilo ndio jina ambalo natumia kule nyumbani.
Andole ndo nini?
Andole ni jina ambalo natumia mimi kule nyumbani. Samani lakini.
Haya, Andole. Hebu ngoja kwanza na kusetia hapa. Huku kwenye kompyuta natakiwa nifungue program ambayo nitakurekodia wewe ili wewe uimbe. Sio tu ba! Ngoja kwanza. Sawa.
Sawa.
Alafu hebu vaa hizi phone kwanza. Vaa hizi.
Sawa.
Vaa masikioni, ziweke masikioni.
Sawa brother. Sawa.
Weka masikioni. Weka hapa kichwani, umkando kae hapa kichwani. Ehe. Kichwani, masikioni ni hapa. Hizi kama masikioni.
Sawa.
Haya hapo subiri.
Sawa.
Ngoja kwanza. Hapo.
Mikono naweka hivi hivi.
Unaweza ukaweka au ukaachia kutokana na jinsi unavyokuwa unaimba. Ya ngoja kwanza hapa.
Sawa brother.
Kuna biti naweka hapa, inatakiwa uifuate biti hii jinsi inavyoimba.
Anaweza kuimba
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Yes.
brother. Samani. Samani lakini nisamehe. Nikiwa nafanya hivi mikono inachoka. Samani.
Basi unaweza ukashusha tu chini.
Sawa, samani.
Haina shida. Okay, hebu imba tuone ya kapela alafu nisikie unaimbaje.
Huenda mimi ndo nilizingua, wenyewe ndio walionifuata.
Yeah! Ay, safi. Hapo kidogo usiimbe hivyo, simba inaweza mimi ndio nikazingua, labda nini walinifuata.
Nakuwa napita za chini, si ndio brother?
Yaani unapita zile za chini. Haya, twende za chini.
Sawa. Wewe usijali kuhusu brother, samani nitakuwa sawa. Naomba univumilie. Naomba univumilie brother.
Hebu ngoja kwanza.
Samani.
Ujue inawezekana sisi ndio tukawa tunakosea. Hebu ngoja kwanza, ngoja nikusetie vizuri hapa. Hebu simama hapa. Hapa, hapa, rudi kidogo hapa. Sasa Bongo Flava naona kidogo itakuzingua.
Sawa.
Hebu imba taarabu. Nimeambiwa unaimba muziki wa design yote. Hebu imba tuone taarabu. Inawezekana Bongo Flava ikawa kidogo inakusumbua. Hebu twende imba taarabu.
Ni kweli pia naweza kuimba mziki wote najua.
Twende imba taarabu.
Hey, wanaokuaminia wana
Wewe weka vidole hivi, weka vidole hivi hivi hivi.
Poa bro, vipi?
sawa brother.
Ngoja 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 kwanza, ngoja kwanza. Vipi dogo?
Ah, fresh.
Shwari.
Si unajua ndio sikuja kurekodi ile bro.
Ah, ndio yako.
Yeah.
Kumbe leo tunataka kuja kurekodi.
Yeah, ndio leo bro. Yeah, umesahau.
Ah, da. Sasa umekuja na pesa?
Ah bro, kibundo kwa hakika tuna mjini waga tufeli. Si 150,000. Ah, uhakika bro imekamilika hiyo.
150,000.
Yaani haina mawenge bro.
Umekuja na 150,000.
Ah bro, uhakika yani.
Da.
Vipi ile biti si fresh ulipiga?
Ila biti.
Eh.
Biti fresh.
Bye Sasa mimi nishachora face tayari. Sasa tunaua tu leo.
Ai.
Mama, usijali kuhusu mawazo.
Oya, oya, oya. Oya, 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 oya.
Blaza, na mimi nitakuwa tu sawa blaza.
Bro, umetolea wapi huyu?
Zeshen hizo.
Amani.
Huyu mwanangu katoka zake Sitimbi huko wapi sijui huko katoka kijiji gani sijui kaja.
Ah, bro, bwana studio kubwa bwana, sio wasanii wa ajabu ajabu kama hawa bwana, tuharibia brand bwana. Ukatokea wapi huyu?
Blaza.
Achana, oya, sikiliza. Hebu mwimbie kidogo. Imba kidogo.
Kila napokuona moyo unapata raha.
Hapo. Hapo hapo. Umesikia vizuri anavyoimba?
Sawa.
Kila napokuona moyo unapata, yani moyo unapata, moyo unapata tu.
Blaza. Blaza.
Wewe kimya, kimya.
Blaza. Samani. Samani blaza.
Ah, vua phone, vua phone.
Samani blaza, nilikuwa naomba nafasi ya mwisho blaza.
Lete kwanza phone. Oya, hebu vaa phone mwanangu. Oya, toka nje.
Samani blaza. Samani blaza, nisamehe.
Toka nje!
Blaza, samani, nilikuwa naomba nafasi ya mwisho tu blaza.
Oya, nitakupiga na hela.
Samani, samani blaza. Nisamehe blaza, nisamehe bure blaza.
Toka nje.
Nisamehe bure blaza. Samani, nilikuwa naomba nafasi ya moja tu ya mwisho.
Sawa mdogo wangu. Naomba nenda nje.
Da.
Toka nje! Nitakupiga na hela.
Samani blaza.
Leta hela, leta hela. Mbavu. Shanti nini?
Eh, bro, eh.
Sasa mdogo wangu, unatumia biti gani? Ile ile au Baibuda?
Ah, tunapiga Baibuda. Mwaka Baibuda.
Okay, vaa phone mdogo wangu, tunamaliza Baibuda.
Poa.
Hizo lazima kamili maana sijahesabu.
Ah, zimekamilika bro.
Sasa nikipata wasanii 10 kama nyie, studio inaongezeka inakuwa kubwa.
Ah, utawala sana huko.
Da, utawala mdogo wangu. Sasa na biti moja ya Baibuda, bonge la biti.
Eh. Ah, hapo mna waga vinakubali sana kwa hivyo vitu mimi kutoka Baibuda.
Alilitaka Mbosso libiti lilimkatalia.
Baki. Bro, sasa tunakuwa na tisha. Mimi nimejipanga, nimechora vesi za uhakika, tunaondoka.
Oya, unyama. Baridi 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 baridi. Phone imevaa vizuri?
Ya uhakika.
Okay, sikilize biti kwenye phone. Twende twende imba.
Kila napokuona moyo napata raha, linga unavyolinga, mimi wako baby. Nyuma ulivyoshona baby, hawachoki kukushangaa. Nampa dereva
Oh, ngoja kwanza. Oh, mdogo wangu.
Owe.
Bonge la nyimbo. Usipotoboa. Usipotoboa.
Eh bro. Ah bro, waga nifanya kitu cha maana bro.
Hey. Ngoja kwanza mdogo wangu, sasa nikae vizuri kwenye mashine, mambo mengine yaende.
Hapo bro, utawala sikufelishi bro.
Vaa phone mdogo wangu, ngoja nikupandishe mic kidogo.
Ah, tunaondoka.
Bwana, nimeona hapa mjini huwezi kuishi bila simu.
Ni kweli ndugu yangu, huwaga napata shida sana ndugu yangu.
Unaweza kutumia simu wewe?
Simu kweli. So mjanja mjanja sana ila lakini naweza nikajaribu. Si unajua tena Mission Town.
Na simu hapa ambayo nilimpaka shemeji yako nilipogombana naye nimemnyang'anya. Kwa hiyo hichi kiswaswadu kinaweza kikakusaidia siku mbili tatu tukiwa tunatafuta simu kubwa.
Ah, ndugu yangu. Basi ndugu yangu, kwanza nashukuru sana ndugu yangu. Bado unaendelea kunionyesha upendo ndugu yangu hali ya juu.
Naamini itakufaa sana.
Ah, nashukuru sana ndugu yangu, na mimi hapa nakuahidi ndugu yangu, hii simu nitaitunza.
Sikia sasa.
Nitaitunza.
Hapa nyuma hapo unajua huwezi kupotea bwana. Tulipopita na pikipiki pale, akati tunaingia.
Napajua na kuna duka moja upande wa pili kuna dada anashona shona cherehani.
Basi ushapajua. Hebu chukua shilingi 1000 kanichukulie vocha pale. Haraka sana.
Ah, sawa.
Chukua 1000.
Hamna shida. Basi sawa bwana. Ah, ila na mimi naomba uniwekee vocha bwana.
Wewe kesho utampigia nani saa hizi wewe?
Sawa sawa.
Jamani, bando limekata.
Wewe dogo simama hapo.
Blaza.
Ruka tena.
Samahani blaza, samahani blaza.
Mtaa gani tembea tembea sasa?
Hapana, sijajua ni mtaa gani blaza, samahani.
Eh?
Nisamee bure, nimetoka.
Mtaa Rufiji haruhusiwa kutembea tembea ovyo.
Okay blaza, nisamee bure, sirudi tena.
Ah, toa tuko nacho.
Nisamee bure, nina simu tu hapa kwa ajili ya mawasiliano blaza, samahani.
Leta hapo.
Nipo na simu tu hii hapa kwa ajili ya mawasiliano blaza, samahani. Samahani blaza, nisamee bure.
Tembea.
Okay.
Kama nilivyokuambia awali, nilikupigia simu lakini nikasema da, nisiongee sana. Nije tuonane face to face.
Ndio.
Si ndio?
Yeah.
Nilienda kijijini kule. Kule ndo nilipozaliwa.
Ndio.
Kuna dogo fulani nilimwacha darasa. Nilimzidi madarasa kama mawili. Nilikuwa namchukulia poa zamani, lakini sasa hivi nilivyoenda mwanangu, sikutegemea. Natoka kwa bi mkubwa naenda nimuone tu nimpe hai, kabla sijafika alipo yeye nikashangaa naimba mziki mzuri sana. Kiasi kwamba kama ndege haina achiliku. Kanivutia sana, nikasema hii dhahabu lazima niipeleke mjini.
Sasa.
Ya. Kufika mjini nikapointi kabisa, ningefika mjini huyo kumpeleka moja kwa moja kwa Rich Mapesa. Nimekuja kwako kukuomba kwamba umsaidie yule dogo, ummanage. Si unajua mimi sina uwezo wowote.
Sawa bwana Gedo, hiyo haina shida. Ila na kujua tu huyo msanii anaweza kuimba, isije nikapata hasara kama wasanii wengine ambao nilikuwa nao. Umeona mangapi nimepitia. Wasanii unamfanyia kila kitu lakini bado wafanye vizuri. Huyo yupoje?
Huyo msanii anapita mzee. Ana masiala. Siwezi kukuuzia mbuzi kwenye gunia.
Basi tusongee sana. Naweza nikamuona.
Hilo swala wazi. Yaani wewe imeisha hiyo.
Basi sawa. Saa ngapi kesho?
Panga wewe.
Kwa kesho na ratiba nyingi nyingi hivi, tufanye jioni.
Jioni.
Yeah, jioni.
Hamna shida.
Basi poa.
Hamna shida.
Haina shida.
Nakutegemea.
Bwana, sio kaniingiza mkenge. Watu wako wako kutoka hao.
Hakuna mzee, hakuna.
Poa poa, haina shida.
Basi ngoja nikamwandae mtoto.
Sio kaniingiza mkenge bwana.
Ngoja nikamwandae dogo janja.
Natumia pesa ndugu yangu.
Hamna noma.
Hoya wewe. Dado Plaza. Wapi ndugu yangu? Anakuja hapa. Kuna issue imetokea hapa, ndio tukapata hela. Poa poa.
Wewe dogo.
Bwana bie bro.
Vipi?
Fresh nabii.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Uko fresh?
Nipo hapa najiseti seti, si unajua tena nipo ndani ya pamba nyepesi.
Au sio? Tuingie hivi.
Wapi tena?
Twende kwa meneja.
Meneja gani tena?
Meneja, twende kwa meneja mjomba, mchuzi wa mbwa unywa moto.
Okay, sawa bro. Sawa sawa brother. Sawa.
Ukipoa unakuwa unyweki, twende.
Hamna shida kaka, tupo pamoja.
Bwana, kama ulivyoniambia jana, nimelifanyia kazi na kijana mwenyewe huyo hapa nimemleta.
Ndio. Mambo vipi?
Salama salama.
Wewe ndo Andole?
Salama, yeye ndio mimi mwenyewe.
Unajua kuimba?
Mimi najua kuimba na kule kijijini huwaga naimba pia, lakini hilo jina la Andole nilikuwa natumia kule kijijini. Sasa hivi kaka hapa amenibadilisha jina, natumia Ado Master.
Sawa sawa. Umeona huyo?
Naam.
Huyu blaza yako tu.
Naam.
Mimi nafahamiana naye vizuri. Na najua mimi nafanya issue gani mpaka anakuta kwangu mimi. Sawa?
Sawa sawa.
Nataka niwekeze kwako. Nataka niweke hela.
Nitashukuru sana, nitashukuru sana.
Unajua kuimba?
Kuimba najua.
Aimba nikusikie.
Habari zako zikufikie. Oh, walio wengi nao wakuchukue, wakupeleke na kuingize ndani, wasikusahau, wakupeleke mpaka ukapate amani ya moyo wako.
Tulia, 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 tulia.
Hiyo ni ambayo naitegemea, na hizo zipo mbili, ambayo ingine nimeimaliza, hiyo bado.
Sawa. Sawa, sawa tulia. Baza. Umesikia hiyo?
Nimemsikia ndugu yangu.
Vipi ndugu yangu hapa?
Mbona bado kijana huyu, kijana umemtoa wapi kwanza?
Kama Tagedo.
Ameleta Gedo.
Hey.
Sasa Gedo kweli unatotea msanii huyu kweli? Eh?
Huyu ni msanii mzuri. Jaribu kumpa nafasi nyingi nyingi jamani.
Nafasi gani hivi utafanisha na yule kijana wangu Juso yule? So unamjua Juso anavyoimba yule?
Najua.
Unamjua eh? Na unaweza kufanisha na huyu kweli? Unaweza kuwekeza pesa zako hapa?
Ana balaa, sijajua ni pesa.
Eh?
Napata wasiwasi kabisa yani.
Mpambanie kesho, mkifika pale ndio utajua kama ikishindikanika pale studio ndio itakuwa basi, sio riziki yake.
Pesa.
Hivi huyu unaweza kumpambanisha na yule msanii wangu yule Juso yule? So unamjua Juso anavyoimba yule? Unaweza kumpambanisha na huyu?
Najua ndio maana pesa.
Eh? Yule anajua kuimba, yani hata ukikaa unaweza kumsikiliza anavyoimba.
Na mimi waga
Huyu anaimba kweli, unaweka hela zako, unawekeza hela hapa.
na mimi waga naimbaga tu, na mimi naimbaga vizuri.
Eh? Unaweza kuwekeza pesa hapa?
Gedo, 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 tunaheshimiana sana ndugu yangu.
Inaweza ikawa tu leo nipo na siku mbaya.
Bwana Ndola, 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 Domasta sijui. Sasa sikia.
Naam.
Huu ni mziki.
Ndio.
Mimi nataka niwekeze hela.
Nitashukuru meneja.
Kwenye kuwekeza hela kuna vitu vingi.
Ndio.
Kuna kupata hasara.
Ni kweli, ni kweli unachosema.
Rudia kuimba tena nikusikie. Kuwa serious na mziki. Imba nikusikie.
Sawa.
Usipayuke, imba nikusikie.
Mungu wewe. Amini ipo siku utapata mafanikio. Walio wengi wanaweza wakakushika masikio. Badilisha mwenendo wa maisha haya haya. Wewe ni wa Dar es Salaam au uishi Mbagala gala. Mama.
Andola.
Hizo ambazo hiyo ile pale ya kwanza na hii hapa ya pili. Hii ya pili naona kama ndo inakaa vizuri, lakini meneja, kama ikikupendeza tuanze na hii samani.
Sasa sikia. Sikia nikwambie. Watu tuliokaa hapa, wote tunajua mziki.
Naam.
Huyo meneja naye ana msanii wake, ndio maana anasumbua huo mji. Ushaelewa?
Naam.
Kwa hiyo tupate hela lazima ujue kuimba vizuri.
Sawa.
Bwana Gedo, huyo msanii wako nimemsikiliza.
Lakini siwezi kutoa majibu yoyote kama nammeneji au simmeneji. Ila kesho nataka tuende naye studio. Kuna producer hapa anasumbua sana mjini hapa.
Itakuwa so.
Yeye anaenda kunigia mimi majibu kwamba anajua kuimba au hajui kuimba. Akisema hajui kuimba basi sasa kwa imekufa. Akisema anajua, mimi nitamiliki na nitammeneji.
Lakini usifanye hivyo meneja bwana, naomba unisaidie bwana, usifanye hivyo meneja.
Wewe unajua.
Okay.
Bana, nafasi yako ya mwisho kesho studio. Mimi siwezi kutoa neno lolote.
Nitashukuru sana.
Namsubiri producer kesho atanigia jibu unajua kuimba hujui kuimba.
Sawa, sasa nisipoteze muda. Inabidi huyu nimwaishe mazoezini ili ajiandae kwa sababu ya kesho.
Haina shida ndugu yangu. Sisi tupo hapa ndugu yangu, tuendelea kupata pata hapa.
Ah. Hamna shida.
Haina shida, poa.
Bwana ndugu yangu sisi,
Ndio.
Haya kaka, sisi tunatoka.
ngoja nenda na kijana wangu huyu.
Poa poa, haina shida.
Haina noma, haina noma.
Haina shida.
Nashukuru sana ndugu zangu, nashukuru sana.
Poa poa kesho.
Sawa.
Karibu sana dogo, sawa?
Fanya mazoezi, fanya mazoezi mjini hapa.
Nashukuru sana meneja. Sawa sawa, nashukuru sana jamani, nashukuru sana.
Sawa, fanya mazoezi
Mungu awalipe sana, Mungu
Karibu
mjini hapa.
awabariki sana, mbaki salama jamani.
sana, karibu sana.
Mziki sio mwepesi.
Jali, karibu sana. Fanya
Basi sawa jamani, sisi
Sawa, kaza.
mazoezi, fanya mazoezi.
tunatoka.
Sawa.
Asante sana jamani.
Sawa.
Haya.
Mwambie kijana wako afanye mazoezi, sawa?
Dogo. Halo. Halo. Fungua mlango bwana, vipi? Mlango bwana.
Sawa.
Unaje saizi wewe mtoto wa kiume? Mjini hapa. Vipi?
Safi bro, niambie.
Sasa umesikia?
Naam.
Na shemeji yako. Sasa sitaki kupoteza muda.
Naam.
Inabidi ukalale wapi? Kwa Dadi Inju kule kwa producer studio. Sawa?
Sawa, lakini sasa hizi ni usiku sana bro.
Sasa mimi nitafanyaje mzee bwana mimi ni wewe pita bwana, pita kule.
Sawa.
Achana nayo.
Wewe chukua kofia.
Pita kule bwana, chukua kofia, pita kule. Pita kule. Kalale studio kule, mimi sijampigia simu jiongeze, nimekupeleka mara kwanza kule. Nimekukabidhisha pale fanya mambo ya ajabu. Mjinga huyo. Unaona kwako. Kurelax na mtu nikuitegeze bwege nazi.
Oa, nani nani nani?
Hodi hodi.
Aingia. We. Vipi usiku?
Samani brother, nilikuja kulala hapa studio.
Eh? Unasemaje?
Kama nilivyosema kwamba kaka ameniambia kwamba nije nilale hapa studio, yeye kule yupo na shemeji. Samani lakini.
Kaka yako amekwambia ulale huku.
Kwa sababu kule leo kuna yupo mgeni.
Ah, kuna kitanda hapa.
Hapana brother.
Kuna godoro.
Hapana pia.
Kuna mashuka.
Hapana.
Hapa ni wapi?
Hapa ni studio.
Kazi ya studio.
Kurekodi.
Sasa kama kazi ya studio ni kazi yake ni kurekodi, umekuja kufanya nini?
Yupo busy na hilo jambo, kwa hiyo sina sehemu nyingine ya kulala. Naomba msaada pia kama binadamu.
Nitakutia makofi, usinitilie nuksi katika studio yangu. Studio ni sehemu ya kurekodi, sio watu kulala. Utanitilia nuksi hapa? Toka kalala nje.
Samahani.
Kalala nje.
Nisamehe brother, nisamehe bure brother. Samahani brother, nisamehe bure brother, nisamehe brother.
Nitakupiga na foni. Toka nje. Toka. Pumbavu. Kanyele kilukole. Pumbavu aspirini panado wewe. Hizi nuksi za hivi Gedo na nini huyu? Gedo na nini? Ngoja nifunge mlango kwa. Ala. Hizi
Sasa ngapi? Oya.
Nimerudi kaka.
Sasa unarudije asubuhi asubuhi namna hivi? Bahati shemeji yako nimemkumbusha saa 11 hapa rafiki yangu. Unarudi saa 12 namna hivi mwanangu hata. Wewe unaona session wewe mwanangu.
Kaka wewe acha tu.
Watu studio wanakaa mpaka saa 3, saa 4. Mzee mbona kurudi nyumbani? Huu muziki utafanya kweli? Unashindwa kuvumilia studio hata ufike saa 5 mzee. Hi?
Wewe acha tu kaka.
Unajilegeza eh? Eh?
Wewe acha tu kaka.
Muziki utauweza wewe? Eh? Mbona una hali kama hii? Vipi umechafuka namna hii vipi tena uko studio kuna mashindano ya ngumi au?
Hapana blaza, pale nilienda kweli kugonga studio nikamkuta bro, lakini ameniambia kuwa pale hakuna nafasi. Kwa hiyo ikanilazimu nilale pale nyuma ya studio pale.
Na nyuma studio?
Nimelala pale nje kwake kwenye studio kwa pembeni pale, kwa sababu amesema hana nafasi ya mtu wote kwenda kulala pale. Pale ni sehemu ya kufanyia muziki.
Ah, sasa umesikia? Kakoge hapo. Kakoge kwanza hapo baadaye uje kubandika chai hapo.
Sasa bro, hamna shida.
Ya moto. Huyu mtoto mpaka najuta nimekuja naye mjini wa nini? Sababu napata mitihani. Sasa mimi na yule mwenzangu tulivyoishi vizuri, producer tena maza dogo nje, alikuwa kuna wasanii ndani mule. Sio alikuwa anafanya rekodi.
Bwana Mapesa, mimi huyu bwana nilimpokea kama alivyokuja naye bwana Gedo hapa, lakini alivyokuja mwanzo mziki wake nilivyokuwa nimeusikiliza kidogo haukunilizisha, nikamrudisha akafanya mazoezi.
Naam. Ndio. Ndio.
Si ulifanya mazoezi?
Ni kweli.
Naamini saizi itakuwa kidogo anaweza akafanya kitu kizuri. Sasa tunataka tufanye mziki mzuri ambao hata ukikaa hapo kwenye maiki unaweza kufanya kitu kizuri. Sasa naomba atuimbie kidogo akapela, alafu tumlete kwenye maiki. Bwana mdogo, hebu tena niimbie kidogo.
Oh, rafiki ndugu, matatizo yako yanamtoa machozi. Rafiki ndugu anakufaa kwenye shida lipo wazi.
We.
Hiyo hapo nilikuwa nimeunganisha zinakuwa kama sita.
We, unaimba nini? Hicho tulikukataza toka mwanzo, usiimbe hivyo. Meneja vipi? Au umeridhika naye?
Hamna kitu hapo.
Hamna kitu. Meneja kakukataa, hamna kitu. Tunafanyaje sasa meneja?
Kwa kuwa wewe ni fundi wa muziki, ni producer, muziki unaofahamu, labda ungeangalia kwa uimbaji wake aimbe aina gani ya muziki ili aweze kusikika.
Hapo labda we bwana mdogo, unaweza ukaimba singeli?
Nashukuru sana kwa nafasi, kwa sababu nishawahi kufanya, ngoja nijaribu.
Sasa kama una uwezo wa kuimba singeli, mziki ambao inatakiwa uimbe, hebu ni singeli. Sasa hebu twende tujaribu, maana umeimba zuku umeshindwa, hip hop ndio kabisa umepotea. Nikakwambia uimbe tarabu, hata kuweka vidole hivi juu umeshindwa. Sasa hebu jaribu tena kuimba singeli nikusikie. Twende imba singeli.
Oya nisikilize, mwenzako najiamini, namtegemea Mungu Baba Godi wa mbinguni. Oya nisikilize we, mwenzako najiamini, namtegemea Mungu.
We, hebu ngoja ngoja. We. Nyimbo ya kwako au umeiga?
Hii nyimbo ni ya kwangu brother, na nimeandika mimi brother.
Wewe umeandika wewe nyimbo?
Serious. Kweli nimeandika mimi mwenyewe.
Hebu imba tena tuone.
Oya nisikilize, mwenzako najiamini, namtegemea Mungu Baba Godi wa mbinguni. Oya nisikilize we, mwenzako najiamini.
Oya, boss, meneja. Wewe hebu ngoja. Meneja, hii sasa ni pesa. Hii pesa, meneja, hii pesa. Hebu imba tuone tena, imba tuone.
Nashukuru sana. Mashariti ya kutaka mali kumuomba sagodi, eti twende ba tunywe pombe tunayumba sagodi.
Ah.
Ah, sagodi. Da. Ndio hivyo brother, nashukuru sana.
Stop. Mdogo wangu Medo,
Umeona nilikwambia?
huyu dogo ni anaimba. Mdogo wangu, Bongo Flava haikufai, tarabu haikufai, wewe ni singeli. Nimekuwa udogo Singeli.
Nashukuru sana brother, nashukuru sana.
Sasa kumbuka maneno yangu ya mwanzo, nilikwambia katika maisha inatakiwa uvumilivu ni kitu cha msingi sana.
Nashukuru sana.
Ndio.
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu.
Meneja, kutokana na huyu mdogo anaimba vizuri na hii ngoma yake, kutokana na anaimba vizuri na udogo nataka kuwekeza vizuri.
Yeah. Ndio.
Sasa hapa ili niweze kupata munkari mzuri inabidi nipate kama laki. Laki moja, ninatengeneza biti kwa laki.
Haina shida. Pesa sio shida.
Nadhani unajua biti natengenezaga 200,000, lakini kwa sababu anaimba vizuri natengeneza biti kwa laki
Kaka, kaka,
Moja.
moja.
kaka, kaka, mimi cha kukulipa sina ndugu zangu, cha kuwalipa sina, ila Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atalipia ndugu zangu.
Hamna shida. Wewe usijali, usijali. Usijali. Usijali.
Nashukuru sana.
Tusipoteze muda. Inuka, njoo kwenye mic, njoo kwenye
Nashukuru sana ndugu zangu.
Tuliza munkali, tuliza
mic.
Sawa kaka.
munkali.
Njoo kwenye mic, njoo kwenye mic.
Sawa.
Pita, njoo kwenye mic.
Kaka Lupa, nashukuru sana kaka.
Njoo kwenye
Kubwa.
Hapo ndo unaponichefua
mic.
Tuko pamoja sana.
hapo. Umesifiwa vizuri na watu tena unataka kutupa mambo bwana.
Okay, samani, samani kaka Lupa, samani, samani.
Meneja, naomba uje ukae hapa.
Yeah. Haina shida na
Kaa hapa meneja.
Wewe hela wewe mapesa na huyu hela na wewe hela.
Lakini sasa meneja, ile laki yangu ipo.
Yeah. Laki ipo mfuko wa shati, haina shida wewe.
Laki ipo.
Ipo mfuko wa shati, haina shida.
Kama laki ipo. Vaa ile foni. Vaa foni kwanza.
Sawa sawa.
Meneja, hii pesa, hii ni pesa.
Yeah. Hii hela kabisa. Hii ni hela.
Kama jina lako mapesa.
Yeah, hii ni hela kabisa.
Vaa foni.
Nashukuru sana, nashukuru sana ndugu zangu, nashukuru sana.
Sasa tulia, tulia, acha mapepe. Sasa nakuwekea biti. Inatakiwa ufuate biti, yani mdundo unavyopiga ndivyo inatakiwa na wewe ufuate.
Sawa sawa.
Sawa, lakini hakikisha unapoimba usisahau kumtaja huyu bwana, sinaweza kutoka kijijini.
Sawa, ni kweli.
Hakikisha unamtaja Gedo Made It.
Huyo ndio ndugu yangu, hamna shida.
Yani mwanzo ukianza tu hakikisha unamtaja Gedo Made It.
Made it. Ah,
Gedo
Dogo nitaje?
inaanza.
Made It.
Sawa sawa bro, sawa sawa.
Sawa, sawa, sikiliza meneja,
Sikuangushi.
Yeah.
hii hela usiache hii hela.
Pesa kabisa. Naiona hela hiyo.
100,000 yangu sasa.
Haina shida hapa. Pesa sio shida hapa.
Mwanzo nilikwambia kwamba katika maisha inahitajika kitu uvumilivu.
Ndio.
Uvumilivu wenyewe unakuja kutupa matunda kama saizi hapa. Nimemleta meneja kakubali mziki.
Ndio.
Jamani pia umekubali, swala kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ah, kabisa.
Inshallah. Dogo alikuwa anaimba mziki sio singeli, ndio mziki wake.
Bwana utamtaja hapo.
Hakikisha namtaja Gedo Made It.
Muhimu sana, muhimu sana, muhimu sana, muhimu sana, muhimu.
Gedo Made It. Naweka biti hapo.
Muhimu sana.
Ngoja.
Gedo made it.
Gedo, tulia kwanza niweke biti. Gedo Made It.
Nashukuru sana ndugu zangu, nashukuru sana.
Meneja, hii pesa hii.
Yeah. Hiyo pesa, hiyo hela kabisa.
Pesa. Naweka biti. Singeli vile unaimba.
Ni singeli kiongozi.
Hebu twende mpaka pale kidogo.
Singeli.
Twende.
Sagodi eti niende baa ninywe pombe na yumba, mashariti ya kutaka mali kumwomba Sagodi.
Sasa hapo inatakiwa uende kwenye key, usishuke, inatakiwa upande, yani mwenzako anajiamini nini nini, sagodi so ile sagodi ma sagodi,
Okay, sawa. Okay, sawa.
imba sagodi.
Sagodi.
Hivyo huo ndio mziki wa kisasa, ndio mziki ambao anaimba Juli Saxi, Juma Nature, Harmorapa ndio anaimba nyimbo hizo.
Sawa. Nashukuru sana. Nashukuru sana kiongozi, nashukuru sana, nashukuru sana.
Sawa? Sasa naweka biti alafu unaimba. Lakini ninapoweka biti, ubana tunasema ndio kutoka kijijini. Sasa hakikisha unavyoimba nyimbo yako unasema Gedo Made It.
Ni kweli. Gedo made it.
Yani ukianza tu nyimbo, kabla hujaanza kuimba unasema Gedo Made It.
Gedo made it. Sawa sawa.
Si ndio?
Ya.
Unasema Gedo.
Made it.
Sasa naweka biti alafu tende pamoja. Sawa, tende. Ngoja kwanza nifungue program hapa Cubase.
Sawa.
Nitumie Cubase gani hapa? Cubase 4. Ngoja nitumie Cubase 5. Hii Cubase 5 hii inaingiza vocal nzuri.
Sawa.
Watu mliokuja mliotoka kijijini kuja mjini nataka mtumie Cubase 5.
Sawa sawa. 5 sawa sawa.
Cubase 5, ngoja nifungue Cubase 5.
Sawa sawa kiongozi. Sawa sawa. Nashukuru sana.
Biti nimetengeneza kwenye Fuel, usisahau.
Sawa sawa.
Twende.
Gedo made it.
Ngoja, twende. Moja tunamtaja gani tena?
Gedo made it. Wewe nisikilize, mwenzangu najiamini, namtegemea Mungu Baba Godi wa mbinguni.
Ngoja, umetoka kwenye beat. Hapo umetoka, ume out on the beat.
Ah, okay, sawa. Okay, sawa.
Baba nisikilize, mwenzako najiamini. Ukiwa upo yani tik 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 tik, mwenzako najiamini tik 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 tik, unakaa kwenye yani sikiliza mdundo alafu ndio unapita.
Kwenye beat, sawa. Napita. Sawa.
Sawa, lakini usisahau kusema Ghetto Afu mwishoni unamtaja meneja wako.
Medi. Ghetto Medi.
Bwana Mapesa, sema Mapesa, meneja.
Meneja Mapesa.
Hiyo sasa mwishoni tukimaliza kurekodi meneja Mapesa.
Mapesa. Mapesa.
Sasa twende sasa, unaweka viti tena.
Nashukuru sana. Sawa sawa.
Ngoja, nakwambia useme Ghetto Medit, ngoja. Tena.
Ghetto Medi.
Ghetto made
Wewe nisikilize, mwenzako najiamini, namtegemea Mungu Baba Godi wa mbinguni. Wewe nisikilize we, mwenzako najiamini, namtegemea Mungu Baba Godi wa mbinguni. Fanya maombi, omba, we usilie, Mungu anakupenda. Wewe mashariti ya kutaka mali kumuomba, niende baa ninywe pombe na yumba, naomba mshangilie, mshangilie, wengine mpige makofi. Injini ya Benzi na tai, watu hawakai, naomba turuke juu tucheze kama Masai.
Ghetto made beats.
Wewe nisikilize, mwenzako najiamini, namtegemea Mungu Baba Godi wa mbinguni. Wewe nisikilize we, mwenzako najiamini, namtegemea Mungu Baba Godi wa mbinguni. Fanya maombi, omba, usilie, Mungu anakupenda. Wewe mashariti ya kutaka mali kumuomba, niende baa ninywe pombe na yumba, naomba mshangilie, mshangilie, wengine mpige makofi. Injini ya Benzi na tai, watu hawakai, naomba turuke juu tucheze kama Masai.
Okay, bwana, dunia haiwezi kuwa salama pasipokuwa na burudani, ndio maana kuimba, kusikiza, kurap na kucheza vyote ni Vitamin Music. Bwana, mimi naitwa Duli Mchafu kwa maana sichafuki, na hii hapa ni Prince Media. Bwana, leo nipo na mshikaji wangu Ado Mawe, Ado Master Chuma, superstar wa music ya kizazi kipya. Bwana, nikisema hivyo unaelewa, nipo naye kupiga naye story moja mbili tatu kuhusiana na muziki wake kwa ujumla. Bwana Ado, mambo vipi?
Poa sana, poa sana.
Kama kawaida.
Kama kaa, kama kaa.
Bwana, kwa nini Ado na si jina lingine?
Ado Master ni jina ambalo nalitumia, ila zamani nilikuwa naitwa Andole huko kijijini kwetu, kule kijijini kwetu Katumba. Watu wa Katumba kama wananisikiliza saa hizi nadhani wanaenjoy kitu kizuri, wamepata faraja sana kusikia sauti ya mtoto wa nyumbani, kijana wao. Wamenituma pia nije niwakilishe, nije nifanye kazi. Ndio maana hii leo namshukuru Mungu nimekutana na wewe, nadhani wanafurahi pia.
Okay, bwana Ado, tunajua kwenye harakati za upambanaji kwenye maisha, ukiwa unapambania kitu chochote ile, iwe muziki, iwe mpira, iwe nini, kuna changamoto kubwa sana. Ni changamoto gani ambazo wewe umezipitia au unazipitia kwenye muziki wako?
Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi, na kwa namna moja ama nyingine kiukweli kuna mateso. Yaani changamoto zina mateso makubwa, kwa sababu kipindi hicho nafika tu mjini studio pale producer mwenyewe alikuwa anielewi. Nafikia hatua nishawahi kulala nje mimi, sikufichi. Nimelala nje. Changamoto kubwa, producer anitaki, unajua unapelekwa ndugu, nipo na ndugu yangu mmoja ambaye ananishika sana mkono hapa mjini. Ananichukua, ananiambia ndugu yangu, tusogee tujaribu kwenda studio hii. Nafika studio utakiwi, ananikutanisha na baadhi ya mameneja pia, wanasema hapana, huyu dogo hana kipaji. Na yani imechukua muda sana, lakini all in all kama unavyoona hivi sasa.
Okay, bwana mtazamaji wangu, Ado Mawe, Ado Master Chuma amelala nje. Oya, sio poa wewe.
Anoma.
Hatari sana. Okay, Ado, imekuwa rahisi vipi wewe kufika hapa ambapo umefika?
Changamoto ni nyingi mzee. Yaani sio rahisi. Sio rahisi kama wanavyofikiri, lakini ni nidhamu na nimezidisha dua na watu wananiombea dua, japokuwa huwezi ukapendwa na wote. Yaani huwezi ukapendwa na wote kwa namna moja ama nyingine, ni nguvu kubwa. Unatumia nguvu kubwa kujitoa, hivyo yani.
Okay, Ado, moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri sana kwenye media mbalimbali na mitandao mbalimbali ya kijamii ni X Mshenzi. Hivi ulifikiria nini mpaka X Mshenzi?
Unajua si tuna hizi ni idea, lakini watu wengine unaweza ukapita wanakuuliza vipi bwana, unachokisema vipi kisha kutokea wewe mwenyewe? Ambia hamna, si kweli, hizo ni nyimbo. Hivyo yani zile zilikuwa ni idea, na nashukuru Mungu idea ilikuwa kubwa na imefanyika kiukubwa. Producer naye amefanya vitu vikubwa mle.
Okay, bwana mtazamaji wangu wa Prince Media, mimi naitwa Duli Mchafu kwa maana sichafuki, nipo na mshikaji wangu Ado Mawe, Ado Master Chuma. Bwana bonge moja la superstar Afrika Mashariki na Kati, anafanya vizuri kwenye game ya Singeli wakati huu. Bwana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kwenye media mbalimbali, Ado Master, Ado Mawe Chuma ana trendi, anashika namba 1, au sio? Bwana Ado Master, unaweza ukatupa ladha kidogo?
Okay, sawa. Oya nisikilize, mwenzako najiamini, namtegemea Mungu Baba Godi wa mbinguni. Oya nisikilize we, mwenzako najiamini, namtegemea Mungu Baba Godi wa mbinguni. Fanya maombi, omba, usilie. Unyama mzee wangu.
Okay, bwana Ado anamtegemea Mungu Baba God wa mbinguni. So kitu kikubwa sana mimi, yeye na wewe ambaye unatazama wakati huu, tunatakiwa tumtegemee Mungu Baba God wa mbinguni. So ipo hivyo, au sio?
Yeah.
Okay, Ado Master, unawaahidi nini mashabiki zako?
Mimi hapa nawaahidi mazuri, nawaahidi mazuri pia waendelee kuniombea heri. Na kikubwa kabisa na cha msingi, mimi pia nawapenda sana.
Watu ambao wanatoka kijijini kwako wanakufuatilia kindaki ndaki, ni mashabiki wako, najua kindaki ndaki, watu ambao wanapambana sana kuhusu wewe, unawaahidi nini nao?
Kakaangu kwanza napenda sana kakaangu, kama popote alipo, kama ananisikia, maskini ya Mungu. Yeye ilikuwa ni chachu kubwa mimi hapa kufika hapa nilipofika, kwa sababu ilikuwa vita kubwa. Yaani ilikuwa sio wepesi kutoka kijijini, manake nilitoroka. Nilitumia nguvu kubwa sana. Kwa hiyo mimi hapa na waahidi mazuri, nitaendelea kupambana, nitakaza ili mradi niweze kuvuka kwa namna moja ama nyingine, ili muziki wangu uweze kuvuka kwenda viral. Yeah.
Umeoa?
Bado mapema, bado mapema.
Kwa nini mapema?
Bado mapema sana.
Ni shabiki wa mpira?
Yeah.
Shabiki wa timu gani?
Wekundu wa Msimbazi Simba.
Mnatoboa mwaka huu?
Tunawaua, tunawaua, tunawaua.
Okay, bwana mtazamaji wa Prince Media, mimi naitwa Duli Mchafu kwa maana sichafuki, ila nipo na mshikaji wangu wa nguvu sana, superstar wa muziki wa kizazi kipya, Ado Mawe, Ado Master Chuma. So endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, au sio? Bwana Ado Mawe, kwenye mitandao ya kijamii wanakupataje watu ambao wanakufuatilia?
Naam. Kwenye mitandao ya kijamii ngoma zinapatikana Prince Media pale, ukiingia YouTube channel pale unaandika Prince Media, ngoma unazipata pale, utaandika kwa jina hilo hilo la Ado Master. Ukiandika pale utapata kila kitu. Na imani utaenjoy muziki mzuri. Hivyo yani.
Okay, bwana mtazamaji wangu wa Prince Media, kama nilivyokuambia mwanzo, nipo na superstar Afrika Mashariki anaitwa Ado Mawe, Ado Master Chuma. Ni msanii wa kizazi kipya, msanii wa muziki mtamu wa Singeli ambao muziki unafanya vizuri wakati huu hapa ndo wakati wake, au sio?
Ya.
Bwana yupo na Duli Mchafu kwa maana sichafuki.
Achafuki.
Lakini pia endelea kutufollow kwenye akaunti zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii tukiwa kama Prince Media. Bwana utakuwa umetisha sana, au sio? Lakini sipo peke yangu, nyuma ya kamera nipo na director wangu anaitwa Dadi Inju, kwa heshima. Bwana Faza, mimi nikushukuru kwa time yako hii hapa. Tuonane wakati mwingine, au sio?
Bwana, asante sana.
Inabidi tupambanie. Tupambanie na tupambane hasa. Sababu unajua mziki huu ni vita.
Ndio.
Kama nilivyokuambia, unabidi ubandike bango nguzo hadi nguzo. Usiache nguzo.
Sawa.
Na mwenge auruki nini? Auruki kijiji. Nilikwambia tokea awali kwamba huyu ni msanii anayechipukia, si ndio? Sio kama wale wa kipindi kile waliobandika mabango ya kipindi kile, wasanii kidogo waliojiweza. Kwa sasa kinachotakiwa sisi, mimi naenda kumpambania huyo hapo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaona? Hii kazi yako ya mabango naamini unaifanya vizuri sana kuliko mtu mwingine yoyote.
Ndio.
Si ndio? Hapo mimi nataka nikuagize wapi? Stationery. Ukachukue posters vile tulitoa mia ngapi?
200.
200.
Ndio.
Sasa ubandike nguzo hadi nguzo na mwenge auruke nini? Auruke kijiji. Pambania hilo swala, sawa?
Sawa.
Haya, ukimaliza uje kijiweni nije kukupa posho yako.
Tupo pamoja kiongozi, mimi kazi yangu naipenda, nitabandika mabango matatu matatu kila nguzo Sehemu yenye watu ili aonekane, maana kazi yangu naipenda sana.
Yaani na mimi nashukuru kwamba kazi yako unaifanya vizuri. Safi sana, mimi nataka vijana kama nyie bwana.
Sawa sawa, haina shida.
Mimi pia nitashukuru sana ndugu yangu.
Sawa.
Nitashukuru sana. Sawa, tuko pamoja.
Vipi mdogo Janja?
Shwari mjomba.
Ndio umekuja.
Yeah.
Sasa kama nilivyokupangilia mdogo wangu, ilisha mtu tuongea juzi. Maana nilipata taarifa leo kwamba anabandika posters wale wale wa shamba. Kwa hiyo mdogo wangu hakikisha unafanya ukweli yani. Usiniangushe kaka yako.
Sitakupeleka.
Yaani kila akibandika posters unachana.
Nachana.
Haiwezekani mtoto kaja juzi afu dakika ya mwisho anakuta tantalia tantalio. Afu mwenyewe unani respect kinyama msanii toka kitambo.
Toka kitambo.
Kwa hiyo sasa hakikisha mdogo kila akibandika posters mtaani unafanyaje? Unachana. Yaani haina kufeli mdogo wangu.
Nachana. Yeah.
Afu kuhusu swala posho ni bali na kuzingatia. Unaona mdogo wangu. Afu chingine sasa.
Yeah.
Yaani hakikisha kila sehemu wanapotia mguu wewe umo.
Nipo nipo.
Wakitia mguu na wewe umo. Afu unachana.
Yeah.
Hii hapa pia, hii hapa ya kula.
Yeah.
Unajua mdogo wangu unaishi fresh nini mazingira yako baridi baridi.
Yeah.
Hakikisha mdogo wangu usifelishe hata kidogo. Na kutegemea kaka yako. Si unajua tena hapo baridi mdogo wangu.
Hamna shida mjomba. Yeah.
Umetisha. Fanya kweli sasa.
Haya.
Atoke mtu wewe. Yeah. Nashukuru mafans kunambia na minimo, kwani muziki mizano twanakesha kwa vipimo. Toto wana malingo leo wametekwa na midundo na goma limekaa. Namshukuru Mwenyezi navuta pumzi napumua, nchi yenye amani ndo kitu najivunia. Pongezi kwa mama umenilea, nimekuwa mpaka leo mnanijua. Sifuti stimu za mjani ndo masi nichore rhymes kwa biti kali mizuka inakwenda resi. Pongezi kwa fansi leo kichwa kipo cha karai, vito ya Masai kusimba na kula nyasi. WCB Mavoko kuna jiji zima ukendaswasa sakamani sakamani, ili ni pai ili ni pai, toto weusi wote babu wakae wangu wakae, chana ndo napeta kama kumbi kumbi, ila usiku ndo tunakesha kama bundi bundi. Tunawasha, tunawasha moto, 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 tunawasha, yeah, tunawasha moto. Chinja kifuani watoto wa mtaa, mi nafanya mziki deli nyeleweni sifa, naijua thamani ya muziki wa da, so mnafanya demo demo na mnataka chapa, sivutiwi na madiba pabongo na jikita kozi, usinite poti wezi nibebesha unga, piga simu lete dili miso bonge la bwana, hauna uwezo huna jina, leo kitani unavimba, wachumba wanafarijika kuniona bado nipo, kitaka kuvimba na mimi kuwa mpole, shimu miko tanipenda mimi nitampenda kama bigi mama, heshimu kazi ya mtu acha kuvavanya, sakamani sakamani, ili ni pai ili ni pai, watoto weusi wote babu kwangu wakae chana ndo napeta na makumbi kumbi, ila usiku ndo tunakesha kama bundi bundi. Leo hawana bahati kabisa, hawana hawana. Woo! Tunawasha, tunawasha moto, tunawasha, tunawasha moto, yeah, tunawasha, tunawasha moto.
Haiwezekani mtoto mdogo kama huyu, msanii mshamba kama mshamba mwingine. Mimi msanii mkongo haiwezekani anisumbue. Ngoja nimpigie mdogo Janja hapa kwanza. Mdogo wangu vipi? Umefikia hatua gani sasa hivi? Unachana mabango. Yaani mdogo wangu nakwambia chana mabango, yaani akibandika unachana hatua, yaani kila ndio unaendelea. Basi mdogo wangu ni hapo hapo unakazania hapo hapo yani. Yaani hakikisha akitia mguu anabandika unatoa hizo posters unachana. Ah, mdogo wangu posho usiwaze mdogo wangu, mimi nishakwambia kila kitu mambo sawa. Yaani hakikisha mdogo wangu usinifelishe, hakikisha ni show wanaoiandaa. Hakikisha mdogo wangu yani hawafui dafu hata kidogo. Si unajua mdogo wangu brand yangu, mdogo wangu unanipinga mimi mdogo wangu kaka yako kama kaka yako. Mtoto kaja juu aje kusumbua hapa rafiki yangu. Baridi hapo hapo sasa, yani hapo hapo baki ni hakikisha ni wewe wakitoka hamna kitu yani. Fresh ina noma limeisha mdogo wangu. Haya poa baridi. Ah, baba yake haiwezekani mimi mtoto mdogo namna nisumbue eh? Juice kama Juice Visor bwanangu unapotea sasa hivi eh? Haiwezekani kitu kama hichi. Ado Master nani yeye? Nani mshamba kuja huyu?
Piga miruzi kimasta.
Moto oyo na moto oyo ya Zambi baby weka na zolinga ositi nakupenda zashi bure bure.
Asante Ado, asante Ado, asante Ado. Tunakuelewa.
Oh Saula, naunga Saule, oh Saula, naunga Saule, oh Saula. Karibu sana kijana, karibu sana kijana.
Asante sana mtaalamu.
Karibu sana kijana.
Asante sana mtaalamu.
Karibu sana umefika.
Asante sana.
Karibu sana.
Shukrani, shukrani sana, shukrani sana.
Ndio, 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 nakusikiliza kijana.
Bana mtaalamu, nimekuja ukiwa wewe ndio mtetezi wangu pale ambapo maji yamefika shingoni, na dawa yako ya kwanza nakumbuka ulinipa, ilinisaidia sana, nilipata mafanikio makubwa katika mziki, jamii ilinijua mimi ni nani.
Ndio, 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 ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio. Sawa, sawa kijana. Sawa.
Lakini sasa kitu kimoja mtaalamu, nashindwa kuelewa mpaka sasa.
Ndio, ndio.
Kuna msanii mpya kashuka katika mji huu, ni wa moto hafai.
Ndio, ndio. Sawa, sawa.
Msanii katoka huko vijijini huko, sijui Sumbawanga, sielewi. Sasa hivi brand inapotea mtaani, brand inapotea kwa jina linafifia.
Ndio, ndio.
Ni Ado, ni Ado, ni Ado, Justo Faza akapotea kabisa.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa nataka unisaidie, unipe dawa, waambie wakulungwa wanisaidie kijana wao, wanisaidie bana, bila wewe mimi si, bila wao mimi siwezi.
Sawa, sawa. Sawa, sawa. Sawa, sawa.
Naomba dawa mzee mganga.
Nitakusaidia kijana. Huyu hadi utampoteza mara moja.
Nataka hivyo.
Nataka wewe uwe juu.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Wewe uwe kama Diamond juu.
Nataka hiyo hivyo.
Naomba umuongea maneno yako yote humu. Ongea maneno yako yote. Oh Saule, naunga Saule, oh Saula, naunga Saule. Tumekusikia. Tumekusikia, tukusaidia.
Hamna shida. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Sasa nitakupa kitu changu kimoja.
Sawa sawa.
Nitakupa yai.
Sawa sawa.
Yai ili utakwenda Japanda.
Sawa sawa.
Wewe utakwenda kulipasua.
Sawa sawa.
Ukisha lipasua pale, usigeuke nyuma.
Sawa sawa.
Mambo yako yatakwenda vizuri.
Nashukuru sana. Nitafanya hivyo mtaalamu.
Na utakuwa msanii mmoja mkubwa sana.
Nashukuru sana. Tawile, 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 tawile.
Shika hili kijana. Litakusaidia ile kijana. Sadaka yetu unaweka pale kijana. Unaweka pale sadaka yetu. Oh Saula, naunga Saule, oh Saula, naunga Saule, oh Saula, Saule, oh Saula, naunga Saule, oh Saula.
Kama nilivyokuambia mpenzi wangu, madam tu umekubali kuwa na mimi, na imani nitakupambania. Kama nilivyokuambia mpenzi wangu, mimi ni mtoto wa kipekee katika familia yetu. Pia ninapendwa sana. Nitahakikisha nafanya ushirikiano mkubwa kuhakikisha unafanikiwa.
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kukutana na wewe mpenzi wangu. Yaani katika kitu ambacho kinanisurprise sana ni wewe, sikufichi. Napitia changamoto nyingi sana haswa hapa kijijini, hapa mjini. Watu hawanipendi, hawapendi mziki wangu, wasanii wazaa pia wamekuwa sio support kwangu. Na hicho kitu kiukweli kinaniumiza. Kuna muda nafikia natamani kufanya maamuzi magumu, lakini kwa sababu nipo na nguvu ambao unanipa wewe hapo mpenzi wangu, koo najiona ni mtu wa pekee, naendelea kupata nguvu ya kuendelea kupambana na mziki wangu. Koo kwa maneno yako ya faraja, na mimi pia na imani Mungu ipo siku atasaidia. La ziada pia ni kuombe kama hutojali kwa siku ya leo uweze kuja basi nyumbani pale.
Sawa, kwa hilo usijali. Kuhusu watu kutokukubali, mimi nitahakikisha nakuwa na wewe na naamini unaweza. Nakumbuka nilikuona kwenye ile show, kwa hakika ulifanya vizuri sana. Hivyo mi naamini utafanikiwa.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana mpenzi wangu.
Basi sawa, na nimeachiwa kazi kidogo hapo, naona baadaye tuta.
Basi okay, hamna shida. Basi sawa.
Bye.
I love you.
Wangu, saa hizi ni usiku sana, muda umeenda sana. Pia nafurahi sana siku ya leo kuwa na wewe, na imani yangu kubwa ni kwamba nitaenjoy sana nikiwa na wewe siku ya leo. Na kama hutojali mpenzi wangu, kwa sababu nina hamu sana na wewe, nina hamu sana na wewe. Kama hutojali, nilikuwa naomba tuweze kufanya mpenzi wangu.
Baby, mbona una haraka sana? Mimi ni wako, tutafanya.
Okay, sawa, nimekuelewa, wewe ni wa kwangu, lakini unajua kuwa nimekumisi sana na nina hamu na wewe sana. Na nimekuwa mtu ambaye natamani sana kupata mapenzi yako ya dhati. Pia Airtel huko mnara unasumbua, unasumbua sana mpenzi wangu.
Basi sawa, maana mimi mwenyewe nina hamu na wewe. Pia natamani leo nikufanye ufurahi sana.
Okay, mimi nipo pamoja na wewe, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
He. Hiyo michezo gani mmeleta kwenye chumba changu?
Samahani
Nakuuliza michezo gani unaleta chumbani kwangu?
blaza, nisamee bure blaza.
Nikusamee nini? Nimekuleta kufanya mziki uje kufanya upumbavu wako hapa.
Hapana, leo nikajua hautorudi utaenda kulala studio blaza. Samahani, nisamee.
Na wewe ondoka, ondoka hapa, nimekwambia ondoka.
Baby, si ulisema ni kwako?
Ni kweli nilikwambia hivyo, lakini mke wangu hapa naishi na blaza, lakini naomba unisamee sana pia. Nimekukosea. Samahani sana mpenzi wangu.
Wewe chapa hapa, kama mjafanya kitu mtajua wenyewe bwana.
Blaza samahani, samee bure blaza. Samahani, ndo amefika sasa hivi blaza. Nilikuwa naomba blaza, samahani, nilikuwa naomba basi ukalale hata studio blaza.
Kunyanyuka ondoke wewe vipi? Wewe nikale studio chumbani kwangu hapa ngazi nitakuwa mpumbavu wa akili.
Samahani bro, samahani bro. Nisamee bure, nisamee.
Wewe ondoka, nimekwambia ondoka na kupiga makofi sasa hivi.
Blaza, samahani bwana blaza, nisamee, nisamee bure blaza, nisamee sana.
Wewe naye kama una tamani ondoka na wewe na mchumba wako mkalale huko wote studio nyie.
Nisamee mpenzi wangu, nisamee bure basi blaza. Nisamee bure mpenzi wangu, nampenda jamani. Nisamee bure.
Kwa hivi nakupenda kabisa.
Ondoka. Nimesema ondokeni.
Nisamee bure mpenzi wangu, nisamee bure mpenzi wangu. Samahani. Mbavu nini?
Naunga usaule, oh saula, naunga usaule, oh saula, naunga usaule, oh saula, naunga usaule.
Odi odi.
Karibu, karibu kijana, karibu kijana. Karibu sana kijana. Naunga usaule, oh saula, au naunga usaule, oh saula. Karibu sana kijana, karibu sana kijana.
Habari yako mtaalamu?
Ah, salama salama, karibu karibu. Karibu sana, karibu sana.
Nashukuru sana.
Karibu sana kijana.
Bwana mtaalamu, nimekuja kwa mara ya pili bwana.
Ndio, ndio, ndio. Karibu sana.
Jambo letu lile pale, nasikitika kukwambia bwana halijafua dafu.
Ndio, ndio, ndio. Sawa sawa.
Bwana Adomasta kaendelea kusimama kama Adomasta na mimi nimepotea kabisa.
Ndio kijana. Ndio kijana.
Show sipati na nikipata show napigwa mawe. Yaani jina la kuimba Juice Vaza mtaani limepotea. Ni Adomasta.
Ndio kijana.
Sasa nashindwa kuelewa ni nini ambacho nimekosea na nilifanya vile vile nielekeza mtaalamu.
Ndio kijana. Sawa sawa kijana.
Niambie, naomba unisaidie bwana.
Tulia kijana, tulia kijana. Kijana, mimi nimeangalia hapa. Yule kijana kwao ameaga.
Ameaga?
Yule kijana ameaga. Yule kijana hatumuwezi.
Sasa itakuwaje mtaalamu?
Hatumuwezi yule kijana.
Hata mtaalamu na ufundi wako wote.
Nasema tukimfuatilia wote, ukimfuatilia sana utapoteza maisha.
Mtaalamu nisaidie sasa, nitaishije hapa mjini?
Hata mimi nitapoteza maisha.
Mtaalamu nisaidie, nitaishije hapa mjini? Unajua mimi nategemea muziki mtaalamu.
Mimi nakwambia kitu kimoja. Nenda hata kauze karanga, achana na muziki.
Mtaalamu mimi bwana brand yangu yote karanga sasa hivi.
Nenda kauze karanga, achana na muziki.
Wachumba watanionaje sasa mimi hapa?
Nasema utanifanya tutapoteza maisha.
Mtaalamu bwana nisaidie bwana, ongea na mzigo.
Naomba uondoke, uondoke.
Mtaalamu nisaidie, naomba.
Nasema ondoka, ondoka, ondoka.
Naomba, naomba, naomba.
Naomba, nasema ondoka kijana.
Naomba, naomba, naomba.
Usinipoteze ukaacha mimi nikapoteza maisha. Kijana ondoka.
Hello.
Oya vipi?
Nado Plaza, niambie ndugu yangu.
Poa poa mwanangu, pande zipi hizo?
Nipo studio.
Da, oya mwanangu, huyu mtoto huyu kanya. Huyu Juso huyu mimi nishamkataa.
Tangu lini?
Yaani nishamkataa kitambo, kuanzia juzi mimi simuhitaji kabisa kwenye geng langu.
Se. Mimi nipo studio hapa, nimeambiwa asikanyage kabisa hapa asifike.
Ah, mtoto kazingua mwanangu, show ya juzi kanya kanya hatari yani, show haina watu kabisa yani.
Isho ya juzi.
Show ya juzi mwanangu, show haina watu kabisa yani.
Kweli sana ndugu yangu wewe.
Kwa mwanangu, mimi ninachokiona hapa kama vipi tufanye biashara pamoja.
Haina shida, kama upo sawa tukae mezani.
Inawezekana kwani msanii mmoja tukammiliki watu wawili?
Ndio, kumiliki msanii mmoja tu wawili ni sawa, inawezekana.
Haiwezi kuleta shida hiyo.
Hiyo si hela mzee wangu. Mambo mazuri, hiyo ni hela. Sasa show mtaani mzee.
Kwa hiyo inawezekana tuwekeze hapo.
Sawa, tuwekeze, hamna shida.
Sawa sawa, Lichi mapesa.
Tuanza bana. Ah, poa ndugu yangu, haina shida.
Na huyu mtoto kwenye ule mjengo nishamtimua.
Eh, ameshatoka kwenye hiyo nyumba?
Ah, kitambo sana kashatoka.
Sasa kaa wapi mzee?
Akakae kwa mama yake huko, mimi mama yake.
Ah, ila sawa, hana faida. Kashafuria mtu mwenyewe yule, hana shida. Aende tu bana.
Ah, ndio hivyo mwomba wangu. Sema kawaida.
Ah, poa ndugu yangu, poa poa. Mimi nipo studio hapa.
Basi nikipata time nitakucheki.
Ah, haina noma.
Mimi haya mambo ya mangoma ngoma ndo sio yataka haya. Ananiwekea mangoma mara fulani hiyo huyo huyo huyo, bora wangetia hata ngoma za kimila sasa afadhali.
Ambapo Ukraine imekumbwa na mashambulizi makubwa ya anga kutoka kwa vikosi vya Urusi yaliyopelekea ongezeko la vifo na uharibifu mkubwa wa miundombinu.
Haya ngoma ngoma, ngoja nisikilize taarifa ya habari tu, labda itakuwa mambo mazuri.
Idadi ya vifo kutokana na shambulio kubwa dhidi ya mji wa Kiev imeongeza hadi watu 31 baada ya miili zaidi kupatikana chini ya vifusi, mamlaka zimeripoti leo Ijumaa.
Hapa hapa. Kumbe huku Ukraine bado wanalipuana.
Mwenzangu Lubega Emmanuel ametupa taarifa ifuatayo.
Awali mamlaka zilikuwa zimetangaza kuwa watu 16 walifariki katika mashambulio ya usiku wa kuamkia Alhamisi, wakiwemo watoto wawili wenye umri wa miaka 2 na 6 pamoja na kijana wa miaka 17.
Na wao wamekufa.
Jumla ya watu 160 walijeruhiwa katika mashambulizi hayo, kwa mujibu wa mamlaka ya ulinzi wa raia nchini Ukraine. Urusi haikusitisha mashambulizi hayo, bali iliendeleza hujuma kwa kutumia droni usiku uliofuata.
Yankana watu wanadedi, wantu balicha. Dunia hii Mungu saidia sana kwa kweli.
Katika mkoa wa Zaporizhia, mwanamume mwenye umri wa miaka 63 aliuawa na watu wengine wanne walijeruhiwa, kwa mujibu wa gavana wa kijeshi Ivan Fedorov.
Saidia sana Mwenyezi Mungu Baba. Baba.
Mkoani Dnipropetrovsk, gavana Serhiy Lysak.
Imeisha ka taarifa ya habari.
Okay, bwana, dunia haiwezi kuwa salama pasipokuwa na burudani, ndio maana kuimba, kusikiza, kurap na kucheza vote ni Vitamini Music.
Afadhali, yani nimejua kumbe Ukraine bado wanalipuana. Ah.
Bwana, hii hapa ni Prince Media na mimi naitwa Duli Mchafu, kwa maana sichafuki.
Mbona mimi haya mambo ndo sio yataka. Naweka mangoma.
Bwana, leo hii nipo na mshikaji wangu Ado Mawe, Ado Master Chuma.
Ado kwa sababu hilo ndio jina ambalo nalitumia huku mjini.
I
Muziki nilianza kufanya zamani, huko zamani nilikuwa natumia jina la Andola kule kijijini kwetu Katumba.
Nyimbo ya nani?
Watu wa Katumba kama wananisikiliza sasa hizi nadhani wanaenjoy kitu kizuri, wamepata faraja sana kusikia sauti ya mtoto wa nyumbani, kijana wao wamenituma pia nije niwakilishe, nije nifanye kazi.
Nani? Kamebadilisha mpaka jina kumbe kamdogo kangu.
Ndio maana hii leo namshukuru Mungu nimekutana na wewe, nadhani wanafurahi pia.
Ah, kamebadilisha jina kanajiita Edo Master.
Okay, bwana Ado, tunajua kwenye harakati za upambanaji kwenye maisha, ukiwa unapambania kitu chochote ile, iwe muziki, iwe mpira, iwe nini, kuna changamoto kubwa sana.
Yeah. Kana ngoma.
Nakusikiliza wewe, so unaweza ukatupa ladha kidogo?
Kishiwe na ntunto ke tape. Hey. Tunto tunto tunto. I
Ghetto made beats.
Wewe nisikilize, mwenzako najiamini, namtegemea Mungu Baba Godi wa mbinguni.
Hii nyimbo ya
Wewe nisikilize, mwenzako najiamini, namtegemea Mungu Baba Godi wa mbinguni.
ndo.
Fanya maombi, omba, usilie, Mungu anakupenda. Wewe masharti ya kutaka mali kumuomba, niende baa ninywe pombe na yumba. Naomba mshangilie, mshangilie, wengine mpige makofi. Injini ya pensi na tai, watu wakai. Naomba turuke juu tucheze kama Masai.
To bless my job, tushazisaka sana ela bado hazijakaa. Sema yes my job, tushasakanya sana sijawachoka nikakaa wanga jila wanapaa na kutegemea lodi na ipo siku nitashinda ulipadili mganga njaa. Hatutaki umasikini kwa harakati tunavimba, tushapambana sana dele bachelor tuoi kuimba tunaimba sana mbona sasa tutoboi. I go say yes, say yes, oya wana yes.
Ghetto made beats.
Wewe nisikilize, mwenzako najiamini, namtegemea Mungu Baba Godi wa mbinguni. Wewe nisikilize, mwenzako najiamini, namtegemea Mungu Baba Godi wa mbinguni. Fanya maombi, omba, usilie, Mungu anakupenda. Wewe masharti ya kutaka mali kumuomba, niende baa ninywe pombe na yumba. Naomba mshangilie, mshangilie, wengine mpige makofi. Injini ya pensi na tai, watu Wakai, naomba turuke juu tucheze kama Masai.
To bless my job, tushazisaka sana ela bado hazijakaa. Sema yes my job, tushasakanya sana sijawachoka nikakaa wanga jila wanapaa na kutegemea lodi na ipo siku nitashinda ulipadili mganga njaa. Hatutaki umasikini kwa harakati tunavimba, tushapambana sana dele bachela tuoi kuimba tunaimba sana, mbona sasa tutoboi. I go say yes